Yetu uliye mbinguni, hakika tuna kila sababu ya kusema asante kwa jinsi ambavyo hakika Bwana unatupenda, Mungu unatujali. Na ndio maana kwamba umesema katika neno lako kwamba we ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Tusaidie basi kwa Roho wako Mtakatifu, kama ambavyo Bwana umetuleta nyumbani mwako, tupe masikio ya rohoni ambayo kwa hayo yatafungua ufahamu wetu ili tuweze kulielewa neno. Ukawaambia wanafunzi wako ya kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakupata kujaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Sante kwa sababu Bwana uko jioni ya leo mahali hapa, na hakika kwa neno hili utatufunulia kuzijua siri za ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Somo letu jioni ya leo lina kichwa kisemacho ufupi wa maisha ya mwanadamu baada ya kifo.
Our subject today, in this evening, and they're having a heading, the shortness of the life of the human being after the death.
Ufupi wa maisha ya mwanadamu baada ya
The shortness of the life of the human being after death.
ufupi wa maisha ya mwanadamu baada ya kifo.
The shortness of the human being after death. After death.
Ufupi wa maisha ya mwanadamu baada ya kifo.
The shortness of the life of a human being after the death.
Tutaenda taratibu katika somo hili ambalo ni la muhimu sana katika maisha yetu baada ya kuwa tumeokolewa, ili tuweze kuwa na maarifa ya kutosha kama sisi watu ambao tumeokolewa, ambao tunajua kwamba tuko safarini na hapa duniani hatuna mji udumuo.
We might go very slowly at this subject, which is very important in our daily life. After being saved, enough, good enough as the people who are saved, that we know that we are in the journey in this world, that we don't have an everlasting life in this world.
Huenda utakuwa umesikia
You might know, you have heard,
au utakuwa umeona kwa macho yako,
or you might even seen with your own eyes.
ni mchungaji, ni askofu, ni padre.
Maybe it's a pastor, maybe it's a bishop, or it's a padre.
Siku moja atakuwa anaendesha ibada ya mazishi.
He might also be allocating the service of death.
Baada ya kuwa anaendesha ibada ile ya mazishi,
When he is conducting this service of death,
atatamka maneno haya tena na tena.
he might say this word over and over again in the service.
Wakati mwingi katika ibada hiyo atakuwa anazungumza maneno haya kwamba Bwana, tunakuomba roho ya marehemu iweke mahali pema peponi.
And they might say these words. They say, the Lord, so that the soul of this person, you put it in eternal peace.
Lakini sio hilo tu, hata katika mitandao utaweza kuona
But not only that only, even in social networks,
wako wapendwa watarusha picha hizo za marehemu za ndugu zao na kuandika kwamba baba yetu mpendwa, mama yetu mpendwa, kaka yetu mpendwa, tunakukumbuka kwa ucheshi wako, tunakukumbuka.
there are so many beloved, they might send the picture of the late person, the beloved, and they might write. They said, our beloved father, our beloved mother, we are remembering you with your laughing style, and so forth, a lot of words.
Watataja furaha, watataja ile huzuni walionayo ya kumkosa huyo mpendwa wao.
They might say a lot of words, the sorrow they have that they lost their beloved one.
Lakini mwisho wa yote watasema, Bwana, tunakuomba iweke roho yake mahali pema peponi.
But meanwhile, the rest of it, I say, Lord, put the soul of this person in the eternal peace.
Maneno haya ni amini na kweli.
These words are truly and yes.
Sasa ilivyo kwa wanadamu, unaweza kuona kwamba katika mazingira ya namna hiyo
As the way it is in human being, we might see in this environment we're into,
atakuwepo labda ni kibaka
there is some thief somewhere.
amekamatwa mahali fulani, watakuwa wamempiga sana huyo kibaka kwa sababu labda amedokoa simu mahali fulani, amefanya tukio fulani.
He may be caught in a certain place. They might beat in that thief. Maybe because he stole a phone, or he has stole something, or he has done a certain thing.
Wananchi wenye hasira kali watamkamata huyu na kumpiga sana mpaka atakufa.
The citizen with the angriness, they might call that person. They might beat that person until he died.
Lakini pamoja na kwamba huyu bwana amegundulika kwamba tukio alilolifanya ni la wizi, lakini kila mmoja angependa kuona kwamba huyu mtu anaenda mahali pema peponi.
But meanwhile, all over the things, this person is being called that he is a thief. But all the people might be seen that this person might go in eternal peace in heaven.
Kweli si kweli? Haitoshi tu hivyo, lakini kutakuwepo na matukio mengi ya uovu mtu atakuwa ameyafanya.
Not enough. There are so many things which are doing wickedness.
Ni jambazi amekamatwa mahali fulani.
He might be an armed robber.
Ni huyu labda amekamatwa, alikuwa anazini mahali fulani, anafanya uzinzi na uasherati mahali fulani, wamemkamata wakampiga huko, amekufa kifo cha namna hiyo cha kudhalilishwa kiasi hicho.
He might be caught he was doing adultery or fornication in a certain place. They might beat that person. He might die in a very bad death, a very sorrowful death.
Lakini kila mmoja pamoja na tukio hilo kuwa ni baya kiasi gani, amekufa katika njia za uovu namna hiyo, lakini kila mmoja atakwambia kwamba anatamani kuona huyo ndugu anaenda mahali pema panapoitwa peponi.
But everywhere, every person, he might die in a certain situation, in a wicked ways. But everyone will say, in my happiness is seeing that person, he might go in eternal peace in heaven.
Sasa ndivyo ilivyo hata sisi nasi.
That is how it is.
Even us as we are, we might see as the way we are in the church, all of us who are here in this world, as a Christian who have been saved, we have been called as a guest and the need.
Unaweza kuona kama tulivyo katika kanisa. Sisi hapa duniani kama Wakristo ambao tumeokolewa, tunaitwa ni wageni na wapitaji, kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo,
Here in this world, we don't have the everlasting city.
hatuna mji udumuo.
We don't have the everlasting city.
Elimu ina mwisho, utajiri una mwisho.
Education has its ending. The richness is having its ending.
Mtu hata kama akafika mahala akapata fedha kiasi gani cha kuweza kuweka magunia ya mafedha kwa mafedha, utakuwa unasikia watu hawa wanasema kwamba ameiba fedha mahali fulani, ni EPA escrow, ameiba magunia ya fedha mabilioni kwa mabilioni.
A person who might having a lot of money in a certain place, he might put a lot of sacks of money and money. They might say, this person has stolen money. So forth in government institution, billions and billions.
Na kwa sababu hiyo, kwa sababu anaona haiwezekani sasa kuzificha fedha zile katika mabenki yaliyopo hapa Tanzania, atachukua fedha hizo atapeleka kuzificha mabenki ya mbali kabisa huko ili asigundulike.
Because of that, he might see that he cannot hide those money in these banks of this country of Tanzania. He might take the money and store them in the far countries' banks so that he won't be noticed.
Lakini hatimaye iko siku hizo fedha na kila chochote kila alicho nacho cha ufahari hapa duniani atakiacha hapa hapa duniani, ataondoka mtupu, hana kitu.
But in the end, one day, those money and whatever he took in his richness, he will left it in the world, and he departs himself without nothing in this world.
Na wewe ni shahidi katika maisha yako.
And you are a witness in this world.
Wako wengi unaofahamu, muda hautoshi kuelezea matajiri waliokuwepo hapa duniani, waliojenga nyumba zenye fahari, walioishi maisha ya kifahari, na kila mtu walipomwona, walipomwangalia walisema hakika huyu ndugu kama ni fedha anayo.
There are so many people you know in this world. The time is not in our side, but a lot of rich people in this world, they have built a lot of good houses, mansions, and living a luxurious lives. When they saw that person, I said, this person, money is having.
Lakini leo hata sasa makaburi yao tunayo.
But today, even now, their grave we having them.
Unaweza kuona.
You might see that.
Kwa hiyo ndio maana jioni ya leo ni kwa makusudi ya somo hili, Mungu anataka kutukumbusha kwamba sisi hapa duniani hatuna mji udumuo, sisi ni wageni na wapitaji.
That's why I'm telling you this evening. It's for the purpose of this subject. God wants to remind us that us in this world, we don't have the everlasting city. We are the guest and the walker of this world.
Muda wowote ule tunaondoka kwenda zetu kwa Baba.
We might go to our Father in any time.
Ndio maana hata kama umekuja jioni ya leo, ni kweli unahitaji Bwana akuponye kutokana na mateso ulio nayo, misiba ulio nayo.
That's why when you come in this evening, it's right that you want the Lord to heal you because of the infirmity you are going through, the sorrowness you are going through.
Umehangaika huku na kule, lakini umeona mahali imeshindikana, ukasema kwamba nikimbilie kwa Bwana ili akanifungua akaniponye.
You have been going here and there, but you have seen that you want to go to the Lord now in the church.
Ni kweli Mungu yuko, na jioni ya leo yuko tayari kutuponya na kutufungua katika mateso tulio nayo.
Yes, true, the Lord is here. And this evening is here, the Lord. He wants to carry our burdens.
Lakini bado miujiza tulio nayo tutakayoipokea, bado hiyo furaha tutakayoipokea ni ya kitambo.
The signs and miracle we receive, and the joy that we receive, it's very little time.
Hatimaye tutakufa na hiyo miujiza haiwezi kudumu milele na milele.
But also we must die, and all the miracles, they will never stay eternal.
Unaweza kuona. Ndio maana katika Biblia tunasoma kwa habari za Lazaro.
You might see. That's why the Bible says, the story of Lazarus, even though he was given the miracle of being resurrected, Lazarus is in the chest of Abraham.
Yeye pamoja na kufanyiwa muujiza wa kufufuka katika wafu, lakini Lazaro amekufa na leo yuko katika kifua cha Ibrahimu. Alifufuka huyu Lazaro, siku tatu ananuka kaburini.
He came out from the grave in 3 days.
Lakini Yesu alikuja akamwombea kaburini, akafufuka, yu hai hata hivi leo yuko kifuani pa Ibrahimu.
Lazarus, Jesus Christ prayed in this grave, and then now is in the chest of Abraham.
Lakini muujiza ule haukudumu.
But also that miracle, it didn't last.
Yeye furaha yake kwamba alikaa katika mapenzi ya Mungu mpaka dakika ya mwisho, na ndio maana leo yuko kifuani pa Ibrahimu.
His joy of Lazarus, that he was in the will of God until the end of time. That's why today he's in the chest of Abraham.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia kwamba msifurahi kwa sababu mnaona pepo wanatoka.
Jesus told his disciples, don't be joyful because you see we are casting out demons.
Furahini kwa sababu ya majina yenu yameandikwa wapi?
Rejoice that your names have been written in heaven.
Kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi?
Because of what?
Hilo ndilo lililokuwa la kwanza Yesu Kristo alilowaambia wanafunzi wake.
Your names are written in the book of heaven. Jesus Christ, that he told his disciples.
Kwa hiyo ndio maana tuko jioni ya leo na sisi nasi tujifunze, baada ya maisha haya, maisha yangu nitaenda wapi?
That's why today we are here. We want to learn after this life, where would I go?
Roho yangu itaenda wapi?
Where my spirit will go?
Kwa sababu hiyo basi hatuna budi kujua kwamba Paulo mtume, yeye aliyepata ufunuo, alipokuwa amechukua muda mwingi wa kumtafuta Bwana, muda mwingi wa kumlilia Mungu, muda mwingi wa kuomba akiwa katika roho, akapata ufunuo.
Due to that reason, we must know that Paul the apostle, he get the revelation. When he took a lot of his time seeking the God and crying to God and praying in spirit, he get this revelation.
Alipopata ufunuo akachukuliwa na roho.
When he get this revelation, he was taken with the Spirit.
Alipochukuliwa na roho wa Bwana, anasema kwamba akapelekwa mbingu mpaka mbingu ile ya tatu.
When he was taken the Spirit of the Lord, he said he was taken in the heavens realm, the third heaven realm.
Anasema alikuwa katika roho hajui, alikuwa katika mwili hajui.
When he was in spirit, when he went to flesh.
Kuna mambo mengi ambayo Paulo alifunuliwa alipokuwa katika roho kwa muda huo, mafunuo mengi ya rohoni.
There are so many things that Paul was revealed to him in the spirit at that time. A lot of revelation.
Na hata alipokuja anarudi sasa, anashuka kuja kulifundisha kanisa, watu wanashangaa,
When he came back, that he wanted to teach the church, and people were very surprised. They said, where did Apostle Paul get this revelation?
Paulo mafunuo haya ameyapata wapi? Mafunuo haya ameyapata wapi?
Where did Apostle Paul get this revelation?
Alichukuliwa katika roho mpaka mbingu ya tatu.
It was taken in the spiritual realm, in the third heaven.
Ilivyo ni kwamba mbingu hii ambayo tunaiona, ambayo ina mawingu, tunaona mvua zinanyesha, hii inaitwa ni mbingu ya kwanza.
And in reality is this. The heaven that we see, that is having clouds, we see the rain comes down. This is the first heaven.
Mbingu ya pili ni mbingu ile ambapo katikati hapo patakuwa na mwezi, patakuwa na nyota, patakuwa na sayari za kila namna, kwamba ni Zebaki, ni Zuhura, ni Mars, Jupiter.
There is a second heaven. In the middle of it, there is a sun, there is a moon, there is stars. There is a lot of Mars, A lot of stars in it.
Patakuwa na sayari nyingi ziko hapo, mbingu ya pili.
A lot of stars in this second realm.
Lakini mbingu ya tatu, Biblia inasema kwamba hapo ndipo alipo Mungu mwenyewe.
The third heaven, the Bible says, there is where the Lord is.
Mbingu ya tatu ni hapo alipo Mungu mwenyewe.
The third heaven is where the Lord is.
Kwa hiyo basi,
So due to that,
Paulo alifunuliwa akapata ufunuo wa kufika mahali hapo ambapo alionyeshwa hayo yote akiwa katika roho.
Apostle Paul was revealed and get the revelation of going in the third heavens when he was in the spirit.
Twende sasa katika maandiko, angalia Wakorinto wa pili.
Let us go in the book of
Wakorinto wa pili.
2 Corinthians.
Wakorinto wa pili
2 Corinthians.
sura ile ya 12.
2 Corinthians chapter 12.
Wakorinto wa pili sura ile ya 12 mstari wa pili hadi wa 4.
2 Corinthians. 2 Corinthians.
Wakorinto wa sura ile ya 12 mstari wa pili hadi wa 4.
2 Corinthians chapter 12, from verse 2 up to 4.
Ndio maana sisi kama wanafunzi wa Biblia hatutakiwi kuja nyumbani mwa Bwana hatuna Biblia zetu, hatuna kalamu.
As the children of Jesus Christ, as the Bible scholars, we must have the Bible and pen and the booklet.
Mambo hayo hayapaswi kuwepo katikati yetu. Kwa hiyo lazima kila ambacho mwalimu anafundisha na sisi tutakifuata kama maandiko yanenavyo.
Whatever the teacher is taught in the pulpit, we have to go according to the word.
Hatuko hapa kama ile Bwana kae nanyi, nendeni zenu kwa amani, hilo ndilo neno la Bwana.
We are not here as a normal custom that going in peace, that is the word of God.
Hata ujui ni nini hicho kilichoandikwa huko.
You never know what is written in that book.
Mwalimu anapofundisha tumfuate maandiko kama watu wa Beroya.
When the teacher is teaching, go according to what the teacher, the people of Beroea, how did they do?
Watu wa Beroya walikuwa ni watu wenye hekima, kwamba kile ambacho mwalimu alikifundisha walikifuatisha kama maandiko yanenavyo.
Whatever the teacher was teaching, they would follow it.
Kwa hiyo sisi nasi kama tunagharimika kununua nguo za gharama, kama tunagharimika kujihudumia sisi wenyewe kwa mavazi ya gharama, kwa viatu vya gharama, zaidi sana tunatakiwa kununua Biblia zetu.
Also, us also, we should also, as we going and wearing a good clothes, good shoes, it's much more we should buy our holy Bibles.
Amen.
Amen.
Lazima tununue Biblia zetu.
We must brought our Bible.
Tununue Biblia zetu kwa uchungu kabisa, kwamba fedha hii mwezi huu lazima nihakikishe ninakuwa na Biblia yangu.
We must brought our Bible with the crying within us that we should have our own Bible.
Wala hatumuombi mtu.
We don't even ask for somebody.
Biblia hatumuombi mtu, Biblia tunanunua wenyewe.
The Bible we don't borrow. We buy it for ourselves.
Tunaigharimikia sisi wenyewe, tusome maandiko kama yanenavyo.
We have to get it so that we read the scriptures according to what we are told.
Namna hiyo ndio tunakuwa na hakika ya kujua kile ambacho mwalimu anatufundisha.
That we should be sure what the teachers teach.
Mstari ule wa Korinto wa pili sura ya 12 mstari ule wa pili hadi wa 4.
2 Corinthians chapter 12, verse 2 up to 4.
Anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
I knew a man in Christ about 14 years ago, whether is in the body, I cannot tell. Whether out of the body, I cannot tell.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbinguni, mpaka mbingu ya tatu.
God knows. Such one caught in the third heaven.
Unaweza kuona mpaka mbingu ya ngapi?
You can see the third heaven.
Mpaka mbingu ya ngapi?
Which third heaven?
Oh, Paulo ndipo anafika mahali hapo anapata ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Paul was there in the third heavens of the Revelation.
Anasema, nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili, anasema sijui.
And I knew such a man, whether is in the body or out of the body,
Unasema alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua ya kwamba alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene.
or out of the body, I can't know. God knows how he was caught into paradise and heard unspoken word which is not lawful for a man to utter.
Unaweza kuona hapo kwa unyenyekevu mkubwa anajielezea yeye mwenyewe kwamba sijui, sijui, sio kwamba ni mtu mwingine, ni yeye mwenyewe, ila anajaribu kujishusha aonekane kama si yeye, lakini ni yeye ndio alichukuliwa anapelekwa mpaka mbingu ya tatu.
You might see. You might see the humbleness, how he was talking about that he doesn't know, he doesn't know, he doesn't know. Apostle Paul. He was just humbleness that he wouldn't want to be seen that it was him who was taken there. The third heavens.
Unaweza kuona kwa sababu hiyo
We might see. Through that,
sayari pale zilipo kule mbinguni tunazozizungumzia kwamba tutasoma katika jiografia kujua sayari hizo pale zilipo, kulingana na waandishi mbalimbali na tafiti mbalimbali zilizofanywa, wanasema ni mahali parefu sana, umbali wake ni kama maili 93 milioni.
the stars where they are, that's what we are talking about. In geography where we start, a lot of spheres in the realm. According to the writers and a lot of researchers have been done, it's very high places. It's like a lot of 93 million miles.
Ni mahali parefu sana, ni mahali parefu sana, unaweza kuona.
It's very far. It is very far. You might see.
Sasa basi, baada ya sayari hizi ndipo panafika mahali hapo panaitwa mbingu ya tatu, ndipo panaita mbingu ya tatu.
So that when there is out of this, you might reach in that place. The third heavens. It is called the third heaven.
Ukiangalia katika wa Matendo Mitume sura ile ya kwanza,
Acts of Apostle chapter 1.
Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza,
Acts of Apostle chapter 1,
Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 9.
starting from verse 9.
Akiisha kusema hayo, Matendo ya Mitume
And when he has spoken this thing,
sura ile ya kwanza mstari wa 9 hadi 11, 9 hadi 11.
Acts of Apostle chapter 1, verse 9 up to 11.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao.
And when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up, and a cloud received him out of their sight.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili walisimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
And while they looked steadfastly towards heaven, as he went up, behold, the two men stood beside him, them in a white apparel. He said, which also said, Ye men of Galilee, why stand and gaze unto heaven?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hivyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
This same Jesus, which is taken up from you into heaven, shall come in like a manner as you have seen him go into heaven.
Unaweza kuona hapa sasa ni Yesu Kristo anatwaliwa kwenda zake mbinguni baada ya kumaliza kazi aliyoifanya hapa duniani.
You might see. Here is Jesus Christ. He is taken going to heaven after finishing his work.
Watu wa Galilaya wakawa wanashangaa, wanaangalia, wanamwona Yesu anapaa, miguu yake inainuliwa, anapaa, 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 anainuka, anaenda zake mawinguni.
The people of Galilee, they saw Jesus was taken, that he was taken, he was taken, he was taken up into heavens, into heaven.
Unaweza kuona sasa.
You might see.
Basi ndio maana mahali hapa lazima tupate ufunuo.
So that, that's why in this place we must get revelation.
Leo kuna watu wengi wanaoweza kuja katika kanisa
Today, there are so many people, they come to church.
na sisi kwa sababu ya kukosa maarifa ya neno la Mungu, mtu anaweza akakwambia kwamba mimi nilienda kuzimu, mimi nilienda kuzimu, nilikuwa na mtu fulani kuzimu.
Because of getting the knowledge of the word of God, somebody can come and say, I went to the pits of hell. Me, I've gone to hell. I was in hell with this person.
Kuna stori nyingi za vitu vya namna hiyo kwenye mitandao.
There's so many stories in social network about talking about the hell.
Kuzimu, nilienda kuzimu, nilienda kuzimu, nilikuwa huko na fulani, tulikuwa huko kuzimu.
I was there with person, I was this and this.
Lazima tuwe na maarifa kibibilia.
We must also get the knowledge in the Bible.
Wakati wote lazima tujue kuzimu ni wapi na mbinguni ni wapi.
We must know where is hell and where is heaven.
Biblia inapozungumzia kwa habari ya peponi, peponi ni juu mbinguni, huko Yesu Kristo aliko.
When the Bible says about talking about the kingdom of God, we're talking about heaven where Jesus is.
Lakini kuzimu ni pande za nchi za chini kabisa huko.
Hell is there, it's there in the midst of the land.
Pande za chini za nchi kabisa huko.
The downward place in the heaven.
Angalia katika Ayubu sura ile ya 7.
Look at the book of Job, chapter 7.
Ayubu sasa 7.
Job chapter 7.
Ayubu 7. Watu hao watakuwa wanatudanganya na kutuambia, oh, nilienda kuzimu, nilikuwa huko na fulani kuzimu.
Job chapter 7. These people might be lying to us that I've gone to I was there with this person in this place.
Lazima tuwe na ufunuo wa kutosha kuhusiana na neno hili.
We must get the revelation about this word.
Lazima tuwe na maarifa ya kutosha.
We must get having the knowledge a lot.
Biblia inasema wazi kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
The Bible says that my people perish because of lack of knowledge.
Bwana atusaidie sisi nasi tusikose maarifa.
May the Lord help us that we will never lose knowledge.
Ayubu sura ile ya 7.
Job chapter 7. Job.
Ayubu sura ile ya 7. Twende taratibu.
Let us go slowly.
Hatimaye Bwana atatufunulia kitu jioni ya leo.
And the Lord will reveal to us something in this evening.
Ayubu 7 mstari ule wa 9 hadi wa 10.
Job chapter 7, starting from verse 9 up to 10.
Ayubu 7 9 hadi 10.
Job chapter 7, 9 up to 10.
Anasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka, vivyo hivyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa, tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena.
As a cloud is consumed and vanished away, so he that goes down to the grave shall come upon no more. He shall return no more to his home, neither shall his place know him anymore.
Unaweza kuona anasema kwamba yeye ashukaye kuzimu, huyo yeye ashukaye kuzimu, anasema kwamba hatarudi tena nyumbani kwake.
We might see him that goes to the pits of hell, him that goes to hell, he will never go back to his home.
Inakuwaje huyu mtu leo anatudanganya, anasema kwamba oh, nilienda kuzimu nimerudi ukiwa wai?
How can somebody goes to hell and then come back and then he's okay?
Mtu akienda kuzimu harudi tena.
If somebody goes to hell, that person will never come back.
Amen. Mtu akishuka kwenda kuzimu harudi tena, hawezi kurudi tena nyumbani kwake.
If you go to hell, you will never come back. You will never come back again.
Inakuwaje wewe unatudanganya kwamba ulienda kuzimu?
How can you come back again that you have gone to hell?
Kwa sababu hiyo stori za namna hiyo lazima tujihadhari nazo na tunatakiwa kuwa mbali nazo kabisa.
Through those stories, we must be very aware. And we must be very far with those kind of stories.
Unaweza kuona
We might see.
kwa sababu hiyo
Due to that reason,
sisi nasi kama watu ambao tumeokolewa lazima tujue neno hili kwamba
as also as a people who are saved and born again, we must know this word, that
kifo
death,
hatutakiwi kukiogopa hata dakika moja.
we must not be scared with death even in a single time.
Amen. Mtu aliyeokolewa hana hofu ya kifo.
The person who is born again or saved, he doesn't have the fear of death.
Hana hofu ya kifo mtu aliyeokolewa.
You will never have a fear of death when you know that you are saved.
Ikiwa tumekaa katika mapenzi ya Mungu, ikiwa tumekaa katika hali ya usafi na utakatifu, dhambi ziko mbali na sisi, tumejitenga na dunia, tumeacha uovu.
And we are sitting in the willing of God, and that we are in a holy and clean place, and the sins are far away from us, and we separate ourselves from sin and wickedness.
Swala la kifo halipaswi kuonekana kwamba ni kitu cha kuogopa kwa mtu ambaye ameokolewa.
That death will never appear that we should fear on the person who is born again.
Mtu Mtu anapokufa, yeye aliyeokolewa ambaye amekaa katika mapenzi ya Mungu mpaka dakika ya mwisho, pale anapokufa, ile ndio mwanzo wa safari yake njema ya kwenda kukaa na Kristo Yesu milele na milele katika mji ule mtakatifu.
When the person dies, that person who has been saved, that is staying in the willing of God, when he died, is the starting point of a good life of a person sitting with Jesus Christ with the everlasting in the everlasting city.
Hiyo ndio inakuwa mwanzo wa safari yake, kwa sababu hiyo kifo hakitakiwi kuwa ni kitu cha kuogopa, kitu cha kuhofu, kitu cha kutufadhaisha.
That is the starting of the journey of the death of a person. Death should not become something that we should fear, that will put us in the sorrow.
Ndio maana mtakatifu anapokufa katikati yetu tunasema kwamba amemaliza kazi.
And that's why even the holy person, when he died, that he's already finished his work on earth.
Amen. Anakuwa amemaliza kazi.
He is already finished his work on earth.
Hatuhuzuniki kama watu ambao hawana matumaini.
We never become sorrowful as the people who doesn't have God.
Sisi tunalia, tunaomboleza kama watu wenye matumaini, tukijua kwamba ndugu yetu, rafiki yetu tayari amemaliza kazi, ameenda mahali salama kukaa na Kristo Yesu milele na milele.
That's we cry, we mourn as a people having the hope that our beloved, our relative, he has finished his work and he is going somewhere sitting with Jesus Christ in everlasting life.
Angalia katika Zaburi sasa 116.
Look at the book of Psalms 116.
Zaburi 116.
Look at the book of Psalms chapter 116.
Zaburi 116
Psalms chapter 116.
mstari wa 15.
Starting from verse 15.
Zaburi 116 mstari wa 15.
Psalms chapter 116, verse 15.
Zaburi 116 mstari wa 15.
Psalms chapter 116, verse 15.
Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake.
Precious in the sight of the Lord is the death of his saints.
Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake.
Precious in the sight of the Lord is the death of his saints.
Angalia Wafilipi 1:21.
Look at the Philippians.
Wafilipi sasa 1:21.
Look at Philippians 1
Oh, hatutakiwi kufadhaika, hatutakiwi kuogopa.
21. We do not have
Tunapoona mpendwa katikati yetu ametwaliwa, mpendwa katikati yetu ameondoka, wakati wa kushangilia, kupiga vigeregere kwa nguvu, tukijua kwamba ndio mwanzo kabisa safari ya kwenda mbinguni, anaenda kuketi na Kristo mahali ambapo wenye dhambi hawawezi kusogea kabisa.
when we see that our beloved has been stepped away from death, we must rejoice that we know that this person is starting his journey and going sitting with Jesus Christ, that the sinners will never see.
Wafilipi 1:21.
Philippians chapter 1 verse 21.
Wafilipi 1:21.
Philippians chapter 1 verse 21.
Biblia mahali hapo inasema kwamba
The Bible says in this place that
kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
for to me to live in Christ and to die is a gain.
Huyu ni Paulo.
That is Paul.
Anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo, lakini kufa kwake alikuhesabu ni faida.
To me to live in Christ, to die and to die is a gain.
Ndio maana unaweza kuona kwamba maisha ya Paulo wakati wote akasema kwamba ni nini kitakachoweza kunitenga mimi na upendo wa Kristo?
We might see also the life of Paul, whenever he said, what will separate me with the love of Christ?
Je, ni dhiki?
Is it because of infirmity or because of nakedness?
Ni uchi? Ni jambo gani ambalo mimi linakazoweza kunitenga mimi na Kristo Yesu?
What thing that will separate me with the love of Jesus?
La, hata kidogo.
Nothing will separate.
Alijua kwamba kwa chochote kile kitakachokuja katikati yake, kwamba kitakachofika mahali atakapoweza kumfadhaisha, hicho hakiwezi kufika mahali pa kumtenga na Kristo.
Apostle Paul knew that whatever will come against him, that will want to reach to the point that will put him in shame. It will never that put him that he will separate with Jesus.
Akajua kwake yeye kufa ni faida, ataondoka ataenda kuketi pamoja na Kristo milele na milele.
He know that dying is gaining, and I will depart, going and inherit everlasting with Jesus Christ.
Angalia katika Ufunuo sasa sura ile ya 14.
Look at the book of Revelation chapter 14.
Ufunuo 14 mstari wa 13.
Revelation chapter 14 verse 13.
Ufunuo 14 mstari wa 13. Biblia inasema kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, pate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Revelation chapter 14 verse. And I heard a voice from heaven saying unto me, Write it, blessed are the dead which are dead in the Lord, for henceforth, ye says the Spirit, that he may rest and their labors and their works do follow them.
Unaweza kuona wapumzike kuanzia sasa, maana matendo yao yafuatana nao.
You might see that they rest,
Ndio maana unaweza kuona kwamba baada ya kuwa tumeokolewa lazima tujihadhari sana, lazima tujihadhari sana, tusiishi kama watu wa mataifa ambao hawana ufunuo wa neno hili.
that you may see that when we were born again, we must be very careful. We must be very careful. Let us not live according how the people are living. As they don't have a revelation.
Wao wanaingia kanisani, ni Jumapili wataingia na kutoka,
They just enter in church on Sunday, they enter and they get out.
ni kwa namna tu ya desturi na mazoea, lakini hawana tumaini kwamba baada ya maisha haya, hawana ufunuo kwamba baada ya mimi ya maisha yangu haya hasa nini kitaendelea baada ya maisha haya.
It's because of customs and tradition. But they don't have that hope after this life. They don't have a revelation. What will come against? What will come after this life?
Ndio maana unaweza kuona kwamba Biblia imesema wazi kwamba muda usingeweza kutosha, kwamba kinacholala kaburini, lazima wakati wote tujue kinacholala kaburini ni mwili.
That's why we might see the Bible says the time was not enough. Whatever lies in the grave, whatever lies in the grave, it's the body.
Mili hii inalala kaburini.
This natural body will sleep on the grave.
Ndio maana padre ni mchungaji atasema kwamba siku ile pale anaendesha ibada ile mazishi, atasema majivu kwa majivu, udongo kwa udongo, ulitoka katika mavumbi na mavumbini unarudi.
That's why it might be a pastor or anybody. I say ashes to ashes, dust to dust. You came from dust, and dust you shall return.
Unaweza kuona kwamba miili hii tuliyo nayo ni mavumbi na inarudi mavumbini, lakini roho si mavumbi.
You might see this body or the flesh we are living is dust, and it's going back to becoming dust. But our spirit is not dust.
Lazima tujue hicho, roho si mavumbi.
We must know that. The spirit is not dust.
Roho, mtu akifa, roho ile wakati ule ule baada ya mtu yule kufa, roho ile inaondoka inaenda kumrudia Mungu yeye aliyeitoa.
The spirit, when somebody dies, that spirit, the very moment that the spirit is returning back to the God who has put that spirit.
Wakati watu wanahangaika hapa duniani, tunalia msiba, tunahangaika na jeneza hilo, tunaaga mwili huo, yule mtu mwenyewe ambaye amekufa pale hayupo.
That when people are troubling here, people are crying, they are with a coffin and everything, they're saying goodbye. That's the same person. That person who died in that place is not there.
Ndio maana mchungaji huyu atasema kwamba tuko leo mahali hapa tukiuaga mwili wa dada yetu Veronica.
That's why a pastor may say that today when we are here, we are saying goodbye to our sister Veronica.
Tuko mahali hapa leo tunauaga mwili wa kaka yetu John, tunauaga mwili wa kaka yetu Francis.
We are here today. We are saying goodbye to our brother John. We are saying goodbye our brother Francis.
Ina maana kwamba John mwenyewe pale hayupo, si ndio wapendwa?
It means that John himself is not there no more. Is it, beloved?
Tunauaga mwili wake yeye mwenyewe kama mwanadamu halisi hayupo, ameshachukuliwa, ameenda, yuko mbingu nyingine, mbingu ya tatu,
We are saying goodbye to his body. That himself as a human being, he's not there. He has been taken and raptured into the heavens, the third heavens.
anaenda kukabiliana na hukumu yake.
He is going there. He's going to face his judgment.
Kwa hiyo ndio maana wakati wote lazima tukae katika neno la Mungu.
That's why all the time we must abide in the word of God.
Chochote kile kisitufanye sisi kwenda mbali na mapenzi ya Mungu.
Anything that will remove us from the will of God, it might be the husband, it might be friend that will rise, it might be wife rising.
Ni mume ataibuka, ni marafiki wataibuka, ni mke ataibuka. Wewe kama ni
If you are knowing that, if I told you that you should not get saved, why do you go to that church?
nilishakukataza usiokoke, kwa nini umeenda kwenye kanisa lile? Kwani makanisa lazima uende huko mbali kote Luguluni, kanisa lingine si hili hapa tunaweza kusali?
Why you haven't seen that you must go to that church? It's very far in Ruguru. It's very nearby church. No.
Hatuendi tu kwenye kanisa lolote lile, bora kanisa.
We don't go because we go to this only church.
Tunachagua kanisa lililo bora la kutupeleka mbinguni, tena kwa gharama, kwa gharama kabisa, wala tusifike mahali kuhuzunika, kwa nini ninatoa nauli, ninatoka mbali namna hii?
We are selecting the church that will take us into the kingdom of God with a very good price, very expensive price. Let us not reach at a point, why am I giving a lot of money and doing a lot of expense?
Malikia alitoka pande za mbali kabisa, mashariki ya mbali kufuata hekima ya Sulemani.
The queen, she's coming from a very far. She's very far. So that she will get the wisdom of Solomon.
Alitoka pande za mbali kabisa kufuata hekima ya Sulemani.
She came very, very far.
Kwa hiyo wakati wote lazima tugharimike kutafuta ufalme wa mbinguni.
All the time, we have to get toil to get the kingdom of God.
Ni gharama, haiwezi kuwa kitu rahisi kupenya katika njia ile.
We have to pay the price in going that way.
Ndio maana katika Mathayo ile ukisoma Mathayo 7:21 imeeleza wazi pale kwamba njia ile ni nyembamba, imesonga, nao waionao njia ile ni wengi.
That's why in Matthew chapter 7, verse 21, that way is very thin and narrow, and those who are going that way, there are so many.
Wapendwa, ni wengi waionao njia ile. Nauliza, ni wengi?
Am I asking, are they many who are going that way?
Unaweza kuona njia ile imesonga, ni nyembamba, waionao ni wachache.
We might see. It's very thin and narrow, and some few are going.
Kwa hiyo mume ataibuka kusema kwamba haiwezekani kwenda kusali huko, haiwezekani, lazima usali hapo.
That a husband can rise and say, you shouldn't go to church. You must pray here.
Mwambie kwa habari ya wokovu lazima nitang'ang'ania, hiki ni la kwangu, kwa sababu tukifa tunazikwa na mume wetu, tukifa tunazikwaga na wapendwa wetu.
He said, uh-uh. When it comes to salvation, I must hold on to the promise. This is mine. If I die together, we'll die with our husband. If we are dying together, do we die with our beloved?
Tutaitana majina hayo hapa duniani, wewe ni hani, wewe sijui ni nani, ni nani, majina mengi hayo ya kuonyesha kwamba tunawapenda hao wapenzi wetu.
We might be called our name. You are that, you are that, you are that, you are that. That we know that we love these people.
Lakini siku ikija ya kufa, kila moja anaenda kwenye kaburi lake, kila mmoja anaenda.
But when the time is coming that we are dead, everybody will go to his grave.
Kwa hiyo swala la uokovu si swala la kumwangalia aliye kulia kwako wala aliye kushoto kwako.
This issue of salvation is not about looking at who is on the left or the right.
Ni mume hataki, mwache.
If it is your husband, he doesn't want, leave that place.
Ni gharama kutafuta ufalme wa mbinguni, lazima tung'ang'anie.
It is a price to seek the kingdom of God.
Na ndio maana unaweza kuona kwamba kuamua kukaa kwenye kanisa linalohubiri wokovu kama hili, gharama yake ni kubwa, si kitu rahisi.
That's why we hold on to it. You know, we have to stay in the church that there is a price. It's not something easy.
Ndio maana wakati mwingi tunakuwa tunavutwa mashati, tunavutwa mashati.
That's why when we are hold on with our shirts, we have been held back.
Haiwi rahisi kuja katika ibada mahali kama hapa.
It's not easy to come in the church and the service like this.
Unaamka asubuhi unajiandaa kuja mahali hapa katika ibada, hata kichwa kilikoanza kuuma hukijui kimeanzia wapi.
It's not easy. It's not easy in the middle of the week for the service. You never know.
Mgeni huyo mjomba, miaka nenda rudi, hata hujasikia taarifa zake.
You might never know that you never seen your uncle or anybody, but you might see the person is calling.
Ndo unataka kuondoka tu, ndo anapiga simu, niko hapa karibu dakika 5 ninaingia nyumbani kwako kuja kukusalimia.
I'm here by. I'll be here at home. I've come to come say to you.
Kwa hiyo kutakuwa na ushindani wa kila namna wa kutuzuia tusiingie katika njia ile, lakini liwalo na liwe, njia hii lazima tutapenya katika jina la Yesu.
There might be a wrestle that you will be stopping you, that you will never go this. Whatever it's there, this road we must go in the name of Jesus.
Kwa hiyo adui asituzuie, adui asituzuie thamani ya kuingia mbinguni, ya kuketi na Kristo Yesu.
The enemy should not stop us. The enemy should never stop. The price of entering the kingdom of God through Jesus Christ.
Oh, siku ile ukifika katika mji ule utamshukuru Bwana, utamwambia Bwana asante kwamba ulinipa neema ya kuketi kwenye kanisa kama lile ambalo wakati wote nilionywa kwa habari ya dhambi, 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 dhambi.
That day when we go to that city, thank God and say, Lord, thank you for giving me this grace on sitting in this church all the time. We were speaking about sin, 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 sin.
Hata leo Bwana niko mahali hapa pamoja na wewe milele na milele.
Even today, I'm here with you, Lord, everlasting and everlasting.
Oh, baada ya kazi tutaketi na Kristo Yesu milele na milele, tutaimba wimbo wa Musa usiku na mchana, Bwana akitufuta machozi, huzuni, mateso tuliyo nayo hapa duniani yatakuwa yamekoma.
After this work, we might sit with Jesus eternal. We might sing in the song of Moses, day and night, that he will take wipe us away our infirmities, our Problems and sorrow, there will be no more.
Kwa hiyo wakati ni wa kuishikia neno, ni wakati wa kukaza kamba.
It's time now to hold on. We must hold on to the promises.
Liwalo na liwe la kutaka kututoa katika imani lisitufanye kutufarakanisha na huyu Mungu wetu.
Nobody should take us on faith. They never separate us with our God.
Amen.
Amen.
Unaweza kuona sasa mahali hapa watakatifu hawa wanasema kwamba kwao kufa ni faida na kuishi ni Kristo.
You might see also here, and through this sense, that dying of themselves is profit. When they live, it's Christ.
Wanajua kwamba baada ya kifo wanaenda waondoke wakaketi pamoja na Kristo Yesu milele na milele.
After death, they may depart here and go and live with Jesus Christ. Eternal and eternal.
Kwa sababu hiyo
Through that reason, also us,
sisi nasi lazima tukae katika neno hili pasipo kwenda kulia wala pasipo kwenda kushoto.
we must sit in this word without crying, without going left or right.
Angalia sasa katika Timoteo,
Look at the book of Timothy.
Timoteo wa pili.
Look at the book of Timothy. 2 Timothy.
Timoteo wa pili, hili ndio tumaini letu kuu.
2 Timothy. This is our hope.
Miujiza ndugu zangu inapita.
Miracles that can pass.
Hata tukapata magari, hata tukapata fahari yoyote ile hapa duniani.
We might get cars. We may get anything in this world.
Oh, nimenunua magari matano, nimejenga nyumba tano, sasa hivi ninakaa gorofani, sikai tena chini.
Oh, I have 5 cars. I have this what and so forth. Yes, I'm living on the flat.
Bwana amenitendea muujiza.
Yeah, the Lord has done this.
Havidumu hivyo mpendwa, tutaviacha, si vya kudumu.
Yes, we don't. You just leave all those things. Those are not everlasting things.
Mtu hata akawa na fahari yake yoyote ile hapa duniani akaonekana kwamba amestawi.
A person can have anything in this world.
Oh, ufahari huo, kila namna cha kustawi kinachoonekana hapa duniani si cha kudumu.
Yes, he has prosperous and prosper person. Whatever you have in this world, it's not something which is here.
Timoteo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 6.
2 Timothy chapter 4 from verse 6.
Timoteo wa pili 4 mstari ule wa 6.
2 Timothy chapter 4 verse 6.
Unaweza kuona kwamba kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati,
You might see also, for I now ready to be offered, and the time of my departure is at hand.
namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Huyu ni Paulo anamwelezea kijana wake Timoteo, anasema kwamba mimi sasa namiminwa na wakati, na wakati wangu wa kufariki umefika.
This is Apostle Paul. He's telling his young Timothy, for I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand.
Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba
What is happening here is this.
mtu anapoondoka katika ulimwengu huu, roho yake inapoondoka katika ulimwengu huu,
A person, when he's departing from this world, his spirit is taken out from this world.
inakuwa sawasawa na kumiminwa, kama vile mtu ambavyo atakuwa anamimina mafuta kutoka katika chombo hiki, kilikuwa ni chombo kisafi, kichombo kichafu, anamiminia katika chombo kisafi.
It is similar, it's like pouring, is pouring the oil from this vessel, from the dirty vessel to this clean vessel.
Labda ni ndoo hii ya maji, atahamisha maji hayo, atamiminia katika ndoo nyingine.
You might see, maybe it's a flask of water. He may remove this from this place.
Kwa hiyo mtu anapokufa anakuwa anamiminwa,
When a person dies, he's been poured out.
anamiminwa.
He's poured out.
Katika ufunuo huu kwa habari ya kumiminwa ni kwamba
In Revelation, speaking about how to pour things,
hii mili tulio nayo, hii mili tulio nayo sasa hivi, hii mili inaumwa, hii mili inaumwa.
this our natural flesh, this our natural flesh, this flesh is sick. This flesh is sick.
Ndio maana tunaenda hospitalini tunalazwa.
That's why we go to hospital. We may be, this flesh is getting, we don't get bath, they smell.
Mili inaona njaa, mili tusipooga inanuka, mili tusipopiga mswaki inanuka, mili tusipochana nywele inanuka, mili asubuhi tusiponawa uso inakuwa na tongotongo, inakuwa ni macho yanakuwa ni machafu, tunalazimika kunawa uso.
If we don't brush teeth, this smells. This body, if we don't do the personal hygiene thing, they smell. They are not okay. They might having some dirtiness on the face. The eyes must have the dirtiness on it.
Kwa hiyo hii mili kwa asili ni michafu,
That's why through this body, nature of the body is dirty.
hii mili ni michafu.
The nature of our body are dirty.
Sasa basi, mtu mara baada ya kufa atamiminwa kutoka katika mwili huu mchafu, atamiminwa na kuingia katika mwili mwingine, mwili wa fahari, mwili wa utukufu.
That's why a person, after departure from this world, he'll been poured from this dirty body to the new body, the everlasting body, the glory body.
Siku ile baada ya kutoka katika ulimwengu huu, tukifika mbinguni, utajiona mwili wako si mwili, utaona mwili ulionao ni mwili mwingine wa tofauti kabisa.
That day, after departing from this world, when we enter in heaven, you might see it's a new body. We are having a very different body.
Ukijiangalia mzungu sio mzungu, mwindi sio mwindi, Mwarabu sio Mwarabu.
When you're looking yourself, it's like you're Indian is not Indian, a white man is not a white man, Arabian is not Arabian.
Umeuvaa mwili mwingine ambao hauna mfano wake.
You'll be having another body which is different from a human body.
Huo ni mwili ambao hauhitaji kwenda hospitalini, kwamba unaumwa leo nahitaji kwenda hospitalini nikatibiwe.
That is the body. It doesn't need to you to go to hospital. It doesn't need you to go to be hospitalized or being checked in the hospital.
Leo mwili kwamba ninawaza nitakula nini, nitavaa nini.
This body, you might ask, what will you eat?
Hapana, tukifika mbinguni tutaketi na Kristo Yesu milele na milele, milele na milele, siku na mchana.
What will you wear? When you go to heaven, we might sit together with Jesus Christ, eternal, day and night.
Tutaimba pamoja na malaika, tutaimba pamoja na malaika.
We'll sing together with angels.
Hatutawaza leo tutakula nini, tutawaza leo tutavaa nini.
We'll never think what we'll eat. We'll never think what we'll wear.
Hakuna leo kuwaza sijui kodi ya nyumba nitapata wapi, watoto shuleni sijui ada nitaipata wapi.
We'll never think about our rent. While schools, children will go, and how so forth will happen.
Oh, tukifika mbinguni tutaimba pamoja na malaika usiku na mchana, na ni maisha ya milele na milele na milele na milele na milele isiyokuwa na mwisho.
When we go to heaven, we'll sing with angels, day and night. This is an everlasting, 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 which is not end.
Hebu jaribu kuwaza, Bwana tusaidie siku ile tufike katika mji ule.
Just think. May the Lord help us that we'll go through this city.
Tutaimba pamoja na malaika, tutaketi pamoja na malaika.
We'll sing with angels. We'll sit with the angels.
Hiyo sio Mungu anazungumzia, sio kwa habari ya miaka 2000, sio miaka milioni 1, sio miaka bilioni 1, lakini ni milele na milele na milele na milele isiyokuwa na mwisho.
That the Lord is saying, he's talking about 2,000 years. We're not talking about 1 million years. It's not about 1 billion years. It's everlasting and everlasting and everlasting without having an ending.
Jaribu kuwaza eti kwamba tu hapa duniani tuendelee kukaa katika dhambi tuikose furaha ya milele na milele.
Not only this world only that we should see in these sins.
Bwana tusaidie tukae katika neno hili mpaka dakika ya mwisho katika jina la Yesu.
May the Lord help us. We should stay in this word in Jesus' name.
Kitu chochote kisitutenge na upendo wa Kristo Yesu.
Nothing should separate us from the love of Jesus.
Ni nini? Tumshike huyu Yesu Kristo, tuyafuate maagizo yake.
Let's hold on to Jesus Christ.
Tukiambiwa kwamba tukae mbali na dhambi, tuachane na dunia, tuachane na dunia.
Let us follow his ways. We should depart ourselves from sin.
Tukiambiwa tuvae mavazi ya Kikristo, tuvae mavazi ya Kikristo.
If we should wear a Christian clothes, if we are going there, we should
Tukiambiwa kwamba tunapoingia ibadani tunatakiwa kufunika vichwa vyetu kwa kilemba, tufunike vilemba hivyo. Kwani inadhuru nini?
put veil in our head. What will it uncover?
Tunatii maagizo ya Mungu kwa sababu hatumtii mwanadamu.
We should always respect the things of God.
Furaha yetu ni kutaka kwamba baada ya maisha haya tuingie katika mji ule tukakae na Kristo Yesu milele na milele.
Our happiness that we should enter in this eternal life in heaven.
Hatutaki kumpendeza Mungu mwanadamu, tunataka tumpendeze Mungu.
We don't want to please human beings. We want to please our God.
Ndio maana mtu huyu akasema, akatoa mfano huu akasema laiti akatokea mtoto mdogo
That's why this person said with this example, it was, if it would appear, even a little child,
akaenda pale feri na kikombe cha maji, kikombe cha maji, akawa anachota pale feri, anachota pale feri.
he should go in ferry with water, with a jug of water, and he would come remove that water. He should remove that.
Lengo lake ni kwamba amalize bahari ya Hindi, achote maji ya bahari ya Hindi mpaka ahakikishe maji ya bahari ya Hindi yanaisha.
What is purpose? That he want to finish the Indian Ocean. He will take out the water with a jug of water. That he want to remove the water.
Akaanza kikombe kimoja, kikombe kingine, mpaka amalize bahari ya Hindi.
He said one cup, second cup, until he remove the Indian Ocean.
Oh, haiwezi kufanana milele na milele.
You will never do that, ever, ever, ever.
Kwamba akatokea jongoo akaanza safari kutembea reli ya kati, mwendo wa jongoo, kuanza pale Posta, anaanza kwenye reli ya kati mpaka afike Kigoma, mwendo wa jongoo, taratibu taratibu anakanyaga mpaka muda atakaofika Kigoma, mwisho wa reli.
That's what will come up a snail that will take a journey. That he will spread in the spirit, in the set rail. He's starting from a very snail walking, snail walking, snail walking, snail walking, until reach to Kigoma, the end of the railway.
Haiwezi kufanana milele na milele.
It will never be the same.
Milele na milele ni kitu kirefu sana ambacho hakina mwisho.
Ever and ever, eternal and eternal, it's everlasting thing.
Sasa je, tukose maisha ya milele na milele, alafu tuende jehanamu ya moto tukateswe na ibilisi milele na milele, huko ambako kilio na kusaga meno hakuna kutoka huko?
Is it how much, much more that we should live this everlasting life, that we go to the eternal life or the fire in hell, that we will sneak our teeth, that nobody is coming out from hell.
Bwana atusaidie tukae katika neno hili mpaka dakika ya mwisho.
Let us abide in the word of God until the end.
Watakuja kutukaza, watakuja kututukana, watakuja kutushambulia, lengo tuiache imani.
They come a lot of men. They will come and persecute us. They will come and strike us, that will leave our faith.
Lakini tu Bwana atusaidie kukaa katika neno hili mpaka dakika ya mwisho.
They say, the Lord help us that we should abide in the word until the end of time.
Furaha yake tutaiona kule milele na milele.
Our joy is joy, we shall see it in everlasting.
Amen. Unaweza kuona
We might see,
ukisoma katika Ufunuo sura ile ya 3,
if you read Revelation chapter 3,
Ufunuo sura ile ya 3,
Revelation chapter 3,
Ufunuo sura ile ya 3,
Revelation chapter 3,
mstari wa 4 hadi wa 5.
from verse 4, from 4 up to 5.
Ufunuo 3
Revelation chapter 4, chapter 3,
mstari ule wa
from verse 4 up to 5.
4, samani ni Ufunuo 3:4 hadi 5.
Sorry. Revelation chapter 3,
Ufunuo 3:4 hadi 5.
Revelation chapter 3, verse 4 up to 5.
Maandiko yanasema kwamba lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao wataenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
The scripture saying, Thou hast a few names, even Sardis, which have not defiled their garments, and they shall walk with me in white, for they are worthy.
Nao wamevaa mavazi meupe, nao wamestahili.
He that overcomes,
Kulingana na historia,
according to the history,
kanisa hili la Sardi
this church of Sardis,
ni kanisa ambalo lilipita katika vipindi vigumu sana.
it was a church that passed through a lot of trials and tribulation.
Ni kanisa ambalo lilipita katika majaribu mengi sana ya kuishindania imani.
It was the church that passed through a lot in faith.
Wafalme wengi kama akina Nero, akina Konstantino waliibuka katika kipindi hiki kuliumiza sana kanisa la Mungu.
A lot of kings that were Nero and Constantine, that they want to persecute the church of God.
Kulingana na historia ya kanisa, Watu kama akina Eusebio, akina Jerome wameandika vitabu vingi kwa habari ya makanisa haya saba.
According To the history of the church, like Jeremiah and a lot of people who write the books about these seven churches.
Kanisa lilipita katika vipindi vingi vizito sana vya kuisimamia imani.
The churches passed through a lot of trials and tribulation according to faith.
Sasa Yesu Kristo anawatia moyo watu hapa kwamba watu hawa walistahili kukaa katika neno hili.
Jesus Christ is giving and strengthening the church that these people, they were supposed to abide in this world.
Hawakuyapaka mavazi yao uchafu.
They will never put a toil, the dirtiness in their word.
Walikaa katika neno hili mpaka dakika ya mwisho.
They abide in the word of God until the end of time.
Hawakuteteleka wala kuiacha imani.
They never remove themselves from the faith.
Hawakuteteleka wala kuiacha imani.
They never remove themselves from faith.
Walizidi kusonga mbele, walizidi kutia bidii kusonga mbele.
They just march forward with strengthening themselves.
Walishikana mkono.
They hold one another hand.
Biblia imesema wazi, muda usingetosha.
The Bible says openly.
Ukisoma katika Waebrania sura ile ya 11 kwanza na mstari ule wa 25, maandiko mahali hapo yanasema wazi kwamba wengine waliumizwa, waliteswa, lakini hawakukubali ukombozi.
If you read Hebrew chapter 11, starting from verse 21, it's saying, some of them, they've been hurt, some have been persecuted. They will never.
Waliumizwa mateso mazito, lakini hawakukubali ukombozi.
They were hurt. A lot of persecution, but they never received.
Watu kama akina Perpetua, watu kama akina Felista walishikana mikono, walipelekwa kwenye viwanja vya arena, wakachomwa moto kwa namna kama ya mishikaki namna hiyo, wakachomwa moto, wakashikana, wakaimba nyimbo za kutiana moyo, wakapongezana, wakasema dada yangu tusiiache imani, kaka yangu tusiiache imani, tunaenda muda mfupi katika ule mji.
For example, of Perpetua, they hold one another hand. They were put in arena spots. They were burned. It's like the meat. They were holding one another. They cried the songs of strengthening one another. They were always strengthening one another. That they should leave, never leave faith. We are going to that city.
Kwa nini kaka uiache imani dakika hii ya mwisho?
Why do you leave faith?
Kwa nini dada unaiacha imani dakika hii ya mwisho?
Why do you leave faith in this very hour?
Tushikane dada yangu katika imani, ni bora tufe, miili hii si lolote si chochote itaoza, lakini Mungu anaangalia roho zetu.
Let us strengthen one another. That we should live from this body. But God is looking unto our spirit.
Oh, walishikana akina Perpetua, walishikana akina Felista mpaka dakika ya mwisho wanakufa.
They are holding one another with the Perpetua, the Philistines. Until the end of time they die.
Akina Isaya, Biblia inasema wazi kwamba wanafika mahali wanakata kichwa, kiwiliwili kinaruka kule, damu zinaruka kule, mpaka dakika ya mwisho.
Like Isaiah. They reached their time. They were beheaded. The head was there and the body was here until the time.
Isaya bado namkiri Yesu Kristo, anasema bado namkiri.
Still, Isaiah was testifying about Jesus.
Akina Yusufu wengine wanasulubiwa miguu juu, kichwa chini.
Joseph, they were put upside down.
Akina Tomaso wanachomwa kama kwa mishikaki kule India, Kalmina, wanachomwa kwenye mishikaki, nyama inaiva, wanageuza upande wa pili, wanageuza upande wa pili.
Thomas, they were being burnt. In India, in Karmina, in India, they're like, it's like the meat that has been put in a fire. They've been put in one hand side to another side.
Tomaso bado umemshikilia Yesu Kristo, anasema mpaka dakika ya mwisho bado ninamshika Yesu.
Thomas, they hold on to Jesus until the end of time. They will still hold on.
Yesu anashangaa anapowaona watu wako mahali hapo, maneno madogo tu, oh, kiongozi amenikwaza, oh, mshirika mwenzangu amenikwaza, kanisani sasa ni basi sionekani tena.
Jesus was surprised. The people there here, a very few words, are saying this leader has put an obstacle to me. They say that this, my beloved brethren, has obstacle. I said, I don't want to go to church.
Hasara yake ndugu yangu ni ya milele, haumkomoi mwanadamu.
Its loss is everlasting. You will never overcome a human being.
Hasara yake ni ya milele.
Its loss is everlasting.
Lolote lile, kuingia mbinguni tutaingia kwa njia ya dhiki nyingi, si kitu rahisi tupenye tuingie mbinguni.
Anything that you do will go through. If we go to heaven, we'll go through a hard time.
Vikwazo na majaribu ni mengi vya kutushika mikono.
A lot of obstacles and trials are there that will hold on to.
Mahali kama hapa kuna mashetani wengi wako mahali kama hapa.
For example, in the gathering of this, there are so many demons.
Wako mashetani wengi mahali kama hapa.
There are so many demons in this place.
Kama Yesu Kristo anakuwa na wanafunzi 12 lakini mmoja ni Yuda, je, mahali kama hapa patakuwa na mayuda wangapi?
Even Jesus Christ was with his disciple. Even one of them was Judah. That how many Judas do we have in the church?
Mayuda ni wengi.
A lot of Judas.
Oh, kiongozi amenikwaza.
I was saying the leader has put an obstacle on this.
Sijui ni fulani mtendakazi mwenzangu amenikwaza, ameongea neno hili, na kwa sababu hii ninasusa, sionekani ibadani.
Oh, this and that, this and that. Words and words that have never been shown up in the church because of words of a person.
Oh, utajuta milele na milele. Wenzako wanapiga bidii, wanatia, wanazidi kuishindania imani, wanakaza mwendo, wewe unarudi nyuma.
You regret turning and eternal. People are strengthening themselves in faith. You're just turning back.
Wenzako wanasonga mbele, wewe unarudi nyuma.
People are marching forward, you're turning back.
Huu si wakati wa kurudi nyuma.
You're putting back yourself. This is not the time.
Yesu Kristo karibu anarudi, yuko malangoni.
Jesus Christ is coming back soon.
Tunapoona dalili hizi sasa hivi, si Yesu yuko malangoni anarudi.
When we see these signs and wonders that Jesus Christ is coming back, where people are walking naked, people are doing a lot of homosexual, they're sleeping with a lot of sins.
Watu wanatembea uchi mabarabarani. Leo watu wanafanya ufilaji na ulawiti, wanalala na wanyama, dhambi ambazo tulikuwa tunazisikia huko. Ujue kwamba Yesu karibu anarudi, yuko malangoni.
We must know that Jesus Christ is at the door.
Huu ni wakati wa kuishikilia imani.
He's about to come. This is the time we should live with faith.
Ndio maana wenzetu watakatifu wa nyakati za kanisa la kwanza wakashikana mikono akina Perpetua, wakashikana mikono akina Perpetua, akina Felista.
That's why the saints of their first church, they hold one another. They hold one another as Perpetua.
Baba yake Perpetua anamwambia mwanangu Perpetua, si umkane tu Yesu Kristo.
The father of Perpetua said, my child, just deny Jesus Christ.
Historia inasema wazi, Perpetua mkane Yesu Kristo.
I said, Perpetua, deny Jesus Christ.
Kwa nini? Ona wauaji wako hapo wanakuua sasa hivi Perpetua.
Why? These killers are here. They are killing you.
Wakasema, baba, kile ninachokiwaza kwenda mbinguni kukaa na Kristo Yesu ni cha thamani kuliko mwili huu.
I said, Father, what I'm thinking about in heaven, sitting with Jesus Christ, having a very good price.
Niko tayari sasa hivi kwa nife, lakini Yesu ameniandalia makao ya milele na milele.
I'm ready to die that Jesus has already given me my eternal seat in heaven.
Unaweza kuona.
We might see.
Ndio maana wakafika mahali wakaimba wimbo huu.
That's why they reach the point, they sing this song.
Wakaimba wimbo huu kwa kushikana mikono.
They sing this song while they hold one another.
Wakasema, nimeamua kumfuata Yesu Kristo.
They say, I have decided to follow Jesus.
Wakasema ni tumeamua kumfuata Yesu Kristo.
We have decided to follow Jesus.
Ni wimbo ulioimbwa karne nyingi za zamani za watakatifu waliotutangulia.
This song has been sung a lot of songs, centuries.
Umetafsiriwa kwa lugha mbalimbali.
It's been translated in a lot of language.
Wakasema, nimeamua kumfuata Yesu.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow
Nimeamua kumfuata Yesu.
I have decided to follow Jesus.
Nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi,
No turning back, no turning back, no turning back, no turning back.
nyuma, tarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma.
The cross the front, the world at the back. Oh, the cross,
Msalaba mbele, dunia nyuma.
the world behind me. The cross front, the world behind me.
Msalaba mbele, dunia nyuma.
No turning back, no turning back, no turning back, no turning back.
Sitarudi, mimi tarudi, tarudi. Tusimame dakika moja tuimbe wimbo huu.
Let us stand and sing this song.
Walisema msalaba mbele, dunia nyuma.
They say the cross front and the world behind us.
Msalaba mbele, kwamba ni mateso ni mbele, lakini dunia nyuma.
The cross front and the world behind us.
Wakasema sitarudi, nimeamua kumfuata.
They say they'll never return back. They have decided to follow Jesus.
Oh, tuimbe wimbo huu kwa dakika moja ili na sisi Bwana jioni ya leo
Let us sing this song in 1 minute so that the Lord in this evening, He will do something.
tupige makofi sasa.
Let us clap hands and sing this.
Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi, imba sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi, nyuma, tarudi, tarudi. Amen. Tuketi, tuketi. Amen. Ndivyo watakatifu wenzetu walivyofika mbinguni.
This is how even our saints enter to heaven.
Na ndio maana leo tunatakiwa kutia bidii wapendwa.
Even today we have to strengthen one another.
Kuingia mbinguni si kitu rahisi, kwamba wenzetu leo wameingia mbinguni kwa kukatwa vichwa.
Entering in heaven is not a simple thing. You know, our beloved, they entered heaven.
Wenzetu leo wameingia mbinguni kwa kukatwa misumeno.
They were beheaded. They were beheaded in hell.
Wenzetu leo wameingia mbinguni kwa kusulubishwa miguu juu kichwa chini.
They have been passing through a lot of things. They have been headed upside down.
Eti sisi leo tu kwa kunena mabaya, nimeacha imani, walinikwaza.
For us, we talk in these words, and then we just remove ourselves.
Yesu anahuzunika kiasi gani?
Jesus is very into sorrowful.
Yesu anahuzunika kiasi gani mpendwa?
He's in sorrowful situation.
Ndio maana huu wakati ukishaamua kumshika huyu Yesu Kristo, si wakati wa kwenda mguu ndani mguu nje.
That's why when you're in this situation, when you hold on to Jesus, it's this time that we should decide that when we are into Jesus Christ, we put our legs and say the world is no more.
Tukishaamua kukaa kwa Yesu Kristo, miguu yote tunaweka ndani. Dunia basi. Dunia basi.
We say the world is no more.
Tunaiaga dunia.
We remove ourselves from the world.
Ni tunaingia kwa kumaanisha, kama Petro aliposema kwamba hapo zamani mimi nilikuwa muuaji, nilikuwa mtukanaji, nilikuwa na kiliuzi kanisa la Mungu, lakini kwa neema ya Bwana akaniokoa.
We are entering by meaning. It's like how Peter said, in behind me, I was a killer. I was doing a lot of things. I was persecuting the church of God. By the grace of God, He redeemed me.
Kwa hiyo lazima na sisi tuelezee maisha yetu, hapo zamani nilikuwa hivi.
And also us, we have to say that before I was like this.
Kwa hiyo lazima dhambi ziwe mbali na sisi. Kweli hata wale wanaotuona wajue kwamba maisha yetu kweli yamebadilika.
So it must happen that sins must be very far with us.
Wajue kwamba huyu ninayemjua Simoni sio Simoni huyu, ninayemjua Veronica sio huyu.
They must know that this Simon is changed.
Maisha yako tunayajua.
This is somebody new.
Haukuwa sio wewe, wewe umekuwa ni mtu wa tofauti.
It's not you. You become a new person.
Si wewe.
It's not you.
Tumefanyika kuwa viumbe vipya.
We have been created as a new creation.
Kwa hiyo hili neno ni la kulishikilia mpaka dakika ya mwisho.
This word, we must hold on it until mission.
Liwalo na liwe. Mume aibuke angurume kama simba, mwambie hiki haunitoi hapa.
Whatever will happen. A husband should come. You will never remove me from this.
Kwa hili haunitoi.
Through this, you will never remove me.
Unaweza kuona ni kumshika Yesu Kristo, ni kumkamata Yesu Kristo.
We might see we should hold on to Jesus Christ.
Mwaka nakumbuka vizuri, mwaka 95 wakati tumepata neema ya kuokolewa, mwaka 95 tuko sekondari.
I remember in 1995 when I got the situation of being saved, when I was in secondary school, salvation, it was like something as a fashion in that time.
Uokovu ulionekana kama ni fashion shuleni. Ulionekana ni kama fashion, kila mtu anaokoka.
It was something as a fashion in that time.
Kila mtu anaokoka.
Everybody's getting saved.
Ni vitu vya kuigaiga tu, ni vitu vya kuigaiga.
It was something that we just, it's like something we resemble.
Wokovu hatuigi, tunamaanisha.
We mean it when we come to salvation.
Ni kumaanisha kutoka moyoni kwamba kuanzia sasa dunia kwa heri, marafiki kwa heri, ndugu kwa heri.
We have to mean it. That we mean it from our heart. That from now the world is no more with us. Friends no more. Everybody's no more.
Ni kumaanisha kutoka moyoni.
It's meaning it from the heart.
Walikuwepo wanafunzi pale shule, mtu akiokoka akienda likizo akirudi ameishia, akirudi akienda likizo ameishia.
There were a lot of students that at that time, when a person is saved, they go, it's there.
Wokovu si kama moto wa kifuu au nguvu za soda.
Salvation is not something like a burnt something or like a sword.
Kama ni vitu vya kulipuka lipuka vya msisimuko, siku mbili siku tatu tutakukuta mtaani huko hoi.
It's not something just, it's like something we just mean it. 2 or 3 days we found you on the street.
Wokovu ni safari yenye milima na mabonde.
Salvation is a journey. It's having the hills and the mountains.
Amen. Ni safari ya kumaanisha
It's a journey. You have to mean it in salvation.
kwamba liwalo na liwe, nimeamua kumfuata Kristo Yesu, nitakaa katika neno hili kwa gharama yoyote ile.
Whatever should come across me, I've decided. Following Jesus Christ and abiding in his word and whatever the price.
Si vitu vya msisimko msisimko, unafika hapa kutafuta tafuta mikate, niombewe, nipone, niendelee na maisha yangu, niendelee na dunia.
It's not something with a good spam. And say you are here seeking, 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 seeking.
Huo sio wokovu.
No, no, no.
Miujiza kama tulivyokwisha kusema inapita, si vya kudumu.
Signs and wonders, they are just passing through. They are not something we say.
Cha kudumu ni hiki, ndicho cha kukaa nacho milele na milele, ndicho cha kukaa na Kristo milele na milele.
Whatever you hold on is hold on to this that will stay in it. It's holding to Jesus Christ.
Na ndio maana leo unaona watu wako huku, Yesu kama alivyosema kwamba nyakati zitafika mtakapoambiwa kwamba Yesu Kristo yuko mashariki mtaenda, Yesu Kristo yuko magharibi mtaenda, Yesu Kristo yuko milimani ameonekana mtaenda.
That's why you might see people today they are here, people they are here. To reach a time in the age that Jesus is on the west, on the south, and everywhere. He's on the mountains, you will just go.
Na nyakati zinazokuja, uwezekano wa watu kuendelea katika wokovu utazidi kuwa mchache, njia itazidi kusonga, uwezekano wa kupenya katika njia ile utazidi kuwa ni mgumu.
And according to the time are coming, there is a possibility of people going into salvation. It might be becoming that narrow. The ability of people to come to that road, it might be very sharp.
Vikwazo ni vingi,
A lot of obstacles,
majaribu ni mengi ya kutushika mkono ili tusikaze mwendo, ili tusikaze mwendo, tusipige hatua.
a lot of trials that are there to hold us, that we should not hold on to this journey and taking further step.
Ndio maana mahali hapa ni pakutia bidii, ni pakutia bidii, ni pakutia bidii.
That's why we have to strengthen ourselves, strengthening ourselves.
Ni mashindano kama Paulo anavyosema, ni mashindano.
It is a we race. As Apostle Paul said, this is a race.
Ndio maana Paulo anasema kwamba tunapiga mwendo, tunashindana kupiga mwendo.
That's why he said, Apostle Paul said, we are walking and wrestle in this.
Mahali fulani anasema katika Ufunuo, anasema kwamba yeye ashindaye atayarithi haya.
In another verse, in Revelation, he said, that who will conquer this, he should inherit.
Yeye ashindaye atayarithi haya.
That one who overcomes, he shall inherit this.
Kwa hiyo ni kushinda, inahitaji bidii,
So it means we have to conquer and we have to have the ability.
kama ilivyo kwa wacheza riadha wanaokimbia mbio za marathon, mita 10,000, mita 5,000, mita 2,000, mita 1,000, mita 3,000.
According as athletes, how they do. Those who are running marathon. For example, 10,000 meter, 2,000 meter, 1,000 meter, 300,000 meters.
Wataanza wengi kwenye ule mstari.
They will start many in that journey.
Unaweza kuona wataanza wengi kwenye ule mstari.
You might see there are many in that line.
Ni 10 wameweka mstari, mistari ile imechorwa kwenye ule uwanja.
There might be 10. They might be in that drawn the lines in that 10.
1, 2, 3.
I said 1, 2, 3.
Mbio zitaanza.
The journey, the race will start.
Huyo anaenda mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, tayari pumzi zimebana, amedondoka kule, wanaenda kumpepea.
And they start the first one will go. The first round, the second round. You might see there is somebody is failing. It comes the second round.
Huyo anaenda wa pili, huyo anaishia njiani, huyo anaenda mpaka kufika wote wale 10 wanamaliza ule mzunguko.
It comes the second round, the third one, and my third. You might see until it reaches all those tens will finish.
Unaona huyo ameshinda, huyo ameshinda, huyo ameshinda, huyo.
You might see that this one is becoming victorious, victorious.
Oh, anapofika pale mwishoni na bendera ya nchi yake wanamfunika, wameshinda huyo.
You might see at the end and said the flag of that person will cover him and said he's a winner.
Uwanja mzima unalipuka kwa shangwe, nchi ile inalipuka kwa shangwe.
And said the whole ground will come with the joy that that country has become the winner as a country.
Oh, tumeshinda kama nchi, nimeshinda, familia nzima wanalipuka, baba ameshinda, kijana wetu ameshinda.
And said the whole family said he has won, he has won, he has won our Even in the journey of going to heaven, it's a race.
Kwa hiyo na safari ya kwenda mbinguni inakuwa ni hivyo hivyo, ni mashindano. Unaweza kuona kuja kanisani si kitu rahisi, ni kushikana mikono, ni kukutana.
Even coming to church, it's not a simple thing. We will hold on to the hands.
Wakati mwingine kuja kwenye maombi ni kushindana.
Sometimes coming to prayer, it's just a race.
Shetani hawezi kutuachia mahali pa namna hiyo, lakini mwisho wa siku tutakapofika katika mji ule, tutalakiwa, tutaangalia huko mbele muda mfupi na majeshi ya malaika yasiyohesabika, maelfu maelfu ya majeshi ya malaika yatatulaki tunapoingia katika ule mji wa mbinguni.
The devil will never leave us easy. At the end of it, when we reach in that city, we must be remembered and be taken. And the army of the angels that will never be counted. Thousands and thousands of angels. They will come and welcome us when we enter into paradise.
Utasema, nani huyo mtakatifu ametoka Luguluni Mbezi?
And said, who is that saint coming from Lugulu?
Oh, ameshinda vita, ameshinda vita, ameshinda vita, ameshinda vita.
He has overcome this victory. He has become this war.
Oh, mvikeni taji ya ufalme.
They will be given the crown of glory.
Oh, tutaketi na Kristo milele na milele katika ule mji.
We'll be sitting with Jesus in eternal and eternal.
Bwana tusaidie tufike katika ule mji.
May the Lord help us that we reach that city.
Tuishikilie imani mpaka dakika ya mwisho.
Let us hold on to the faith until the end.
Oh, tukifika kule anasema kwamba tutavishwa taji za kujionea fahari.
When we go there, we'll be given the crown of glory.
Bwana Yesu anasema atatufuta machozi.
Jesus Christ will say, will give us the, he will wipe away our tears.
Atasema dada, ni kweli, kaka, ni kweli, nilikuona kanisani, niliona bidii yako, pamoja na kwamba uliishi katika maisha ya shida, lakini hukufanya uzinzi, hukufanya uasherati kwa ajili ya kujiuza ili upate fedha hizo za aibu.
And said, yes, sister, it's true. Brother, it's true. I have seen what you do. Even though you were living in a very struggling life, but you never did adultery, no fornication, or do selling your body so that you will get a lot of money. But also, my sister, I have seen you.
Nilikuona dada yangu ulivumilia miaka nenda miaka rudi, hakuna mwanamume wa kukuoa, ukasema liwalo na liwe, siwezi kuolewa na mataifa, nitakaa katika neno hili mpaka dakika ya mwisho.
Years going and years coming back. You have never seen the husband to marry you. They said they will never be married with a person who is of the world. And they say you remove.
Oh, siku ile Yesu Kristo utaona furaha atakayokuwa nayo ya kukuvika taji ya utukufu.
That day, Jesus Christ, you will see what he has in you. That he will give you the crown of.
Atasema mwanangu, ndio nilikuona ulipita wakati mgumu, huna fedha ya kupanga hata chumba, huna kula kwako ilikuwa ni shida.
He said, my child, yes, you passed through a lot of time. You didn't have money that you even to rent the room. Yes, it was a hard time.
Uliwaona wezi hao walikuwa wanaiba mali fulani, wanadokoa, wanachukua pesa hizo kirahisi, wanapanga dili hizo za kuiba ili wapate hiki na kile, lakini ukasema mimi hapana, sitaki kumkosa Kristo.
We see now people they were stealing, how they were doing this. They were doing this, a certain deal and a certain this. But you say no. I say no, I really want to stay away from Jesus.
Ukasema mimi hapana, nitakaa katika neno hili mpaka dakika ya mwisho.
You said, I will stay in the word until the end, until we reach in that city, the everlasting city.
Oh, tukifika katika mji ule, furaha yake itakuwa ni ya milele na milele pamoja na Kristo Yesu. Kwa hiyo Bwana tusaidie kukaa katika neno hili.
I say, the Lord help us that we reach the time.
Asiwepo awaye yote wa kututoa katika neno hili.
There should be nobody that will remove us from the world.
Kwa mtu huyu anayeibuka anasema kwa jina la kiongozi sijui wa section, kwa jina la kiongozi sijui wa kanisa la nyumbani, hivi vyote ni takataka, si lolote, si chochote.
And the person who said, because of this name of the certain of this plant, oh, no, no, no. All these are dirty things before the Lord.
Kiongozi ni nini? Kiongozi wa section ni nini?
Who is the leader? Who is the leader of section?
Takataka si lolote.
Who is nothing?
Tuwaze kukaa katika neno hili kumpendeza Yesu Kristo.
We have to seek that we should overcome and stay in the word of God.
Kiongozi ni nini bwana?
What is the leader?
Ni kiongozi ni yote, si lolote. Kila mmoja siku ile anasema kwamba mbele za kiti ile kila mmoja atasimama kwenye mstari wake.
That day, before the seat of the throne, everybody will stand in his stand.
Ndio maana unapomwona hapa askofu anatia bidii, anahimiza watu kufanya kazi ya Mungu.
That's why we see Bishop is here, strengthening people that people should do the work of God.
Usifikiri ile ni kwa faida ya mtu mwingine, ni kwa faida yake, kwa sababu anajua kwamba nikilega kule mbinguni siku ya mwisho taji yangu sitaipata kama vile nilivyokusudiwa.
It's not the profit of himself. It is for himself that I will give and I will get the crown of glory.
Ndio maana unamwona mtumishi wa Mungu anawaza usiku na mchana, anasumbuka kwa ajili ya, anajua faida yake.
That's why you see the servant of God. He's thinking day and night. He's struggling for his people. He knows the profit.
Kwa hiyo ndio maana hata sisi pale tunapohimizwa, kila mmoja hapa atalipwa kulingana na tabu yake yeye mwenyewe, kila mmoja.
That's why when we have been strengthened, that we are going to be paid according to what we have done.
Kwa hiyo bidii ya kuendelea kukaa katika neno hili tuendelee nayo mpaka tone la mwisho, tukakae na Kristo Yesu milele na milele.
We have to put strength in this and abiding in the word until the end of time with Jesus Christ.
Angalia
Look
katika Zaburi 68, Zaburi 68:17.
at the book of Psalms chapter 67. The book of Psalms.
Zaburi sasa 68,
The book of Psalms 68.
Zaburi 68 mstari ule wa 17.
Psalm 68 from verse 17.
Utaweza kuona mahali hapo.
We might see in that place.
Bado inakazwa kwa habari ya kukaa katika mapenzi ya Mungu, tukijua kwamba faida yake ni ya milele na milele, kuketi pamoja na Kristo Yesu.
Still, we are strengthening that staying in the willing of God. The profit of it is eternal and eternal, sitting with Jesus Christ.
Zaburi 68 mstari ule wa 17, Biblia inasema kwamba magari ya Mungu ni 20,000 20,000 maelfu maelfu.
Psalms chapter 68, verse 17. The Bible says, the chariot of God are 20,000, even thousands of angels, and the Lord is among them, as in Sinai, in the holy place.
Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Magari ya Mungu anasema hapa ni elfu elfu mara elfu yakiwasubiri watakatifu waliopo hapa duniani.
The chariots of God are thousands and thousands and thousands, waiting for the saints of war in this world.
Jaribu kuwaza kwa habari ya kuna magari mazuri yaliyopo hapa duniani.
Just thinking of the good cars in this world.
Ni BMW, sijui ni mabenzi, sijui ni magari gani ya kifahari.
For example, BMW, Benz, and all the cars, your luxurious cars.
Hayo hayafanani na magari ambayo Mungu ametuandalia katika mji ule.
Those are not more than the cars of God, which the Lord has prepared for.
Tumeandaliwa magari ya Mungu, anasema ni elfu elfu mara elfu yakiwasubiri watakatifu, yakitungoja watakatifu.
We have been prepared for thousand and thousand and thousand, waiting for the saints, waiting for the saints.
Kwa hiyo hapo ndipo mahali tunapohitaji kukaa katika neno hili bila kwenda kulia wala kwenda kushoto.
There is where we need to stay in the word without going left or right.
Angalia katika Luka 16.
Look at the book of Luke.
Luka 16.
Luke chapter 16.
Luka 16 mstari ule wa 22.
Luke 16. Luke 16 verse 22.
Luka 16.
Luke 16.
Luka 16 mstari ule wa 22.
Luke 16 verse 22.
Mahali hapo Biblia inasema kwamba ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
In that place the Bible says, and it came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
And the rich man also died. He was buried.
Unaweza kuona hapa ni tajiri anakufa, anazikwa, anaenda jehanamu ya moto.
We might see. You see the rich has been buried and taken to hell.
Lakini hapa Lazaro anakufa, anazikwa, anaenda katika kifuani pa Ibrahimu, mahali pazuri peponi.
But we see here Lazarus is been buried and going to the bosom of Abraham. A very good place in heaven.
Unaweza kusoma kwa wakati wako Wafalme wa Pili 2:11.
You might read you on your own time. 1 Kings
Wafalme wa Pili 2:11.
1 Kings 2, chapter 2, from verse 11.
Wafalme wa Pili 2:11. Unaweza kusoma kwa wakati wako.
For your own time, you can read that.
Anasema kwamba magari yale yatakayokuwa yanawabeba watakatifu, anasema kwamba yenyewe hayaendeshi kwa petroli na mafuta haya ya kawaida hapa duniani, ni petroli, sijui ni diesel, hayaendeshwi kwa kutumia nishati hiyo.
The chariots which have been carrying the saints of God, they are not being driven as a fuel and all this, a lot of fuel of this world. They are not being run like this. They are not being used by this.
Yenyewe yanaendeshwa kwa kisulisuli.
They are being driven with a wind, with a wild wind, with a wild wind.
Ni kwa kisulisuli, kwa mfumo wa kisulisuli. Dakika moja limeshaondoka, huyo mtakatifu wa Bwana ameshaondoka kwenda zake mawinguni.
In 1 minute is out of here. The Son of God is gone.
Lakini ni huzuni kwa wale watakaobaki pasipo kukaa na Yesu Kristo.
And it's very sorrowful for those who remain without having Jesus Christ.
Ni huzuni watakaobaki pamoja, ambao watakuwa mbali na mapenzi ya Mungu.
It is very sorrowful for those who will stay and remain from the will of God.
Kwa hiyo watakatifu hao watachukuliwa, wataketi pamoja na Kristo Yesu, wakipanda magari haya ambayo Mungu anatufundisha jioni ya leo.
And these saints will be taken, will be seated with Jesus Christ, and they will be going with these chariots with God is saying.
Si hilo tu, lakini anasema kwamba shangwe zitaambatana na mamilioni kwa mamilioni ya malaika ambao wanasubiri kuwalaki watakatifu wanaoondoka hapa duniani.
Not only that, he's saying that the joy and millions and millions of angels, or those who are waiting for welcoming the saints who are departing from this world, and the joy of the saints, they are waiting that day where they depart from this world.
Shangwe za watakatifu zinawasubiri siku ile watakapoondoka hapa duniani. Yuko mama mmoja.
There is this mother.
Yuko mama mmoja.
There is this mother.
Mama huyu alikufa.
This mother, she died.
Alikufa, lakini si kwa namna ya kufa, alikufa tu ni kama Bwana anataka kumfundisha tu kwa habari ya kupata ufunuo, kujua mbinguni kukoje na jehanamu kukoje.
She died. She didn't die as a normal death. I said the Lord wants to teach her something that she will get a revelation. So that she will know how heaven is and how the hell it was.
Mama huyu alipokuwa amekufa akachukuliwa.
This mother, how when she died, she was taken.
Alivyochukuliwa akaenda moja kwa moja akaingia katika mji ule peponi.
She went straight into that city in paradise.
Anasimulia, anasema kwamba mambo yale niliyoyaona kwenye ule mji,
And she was saying that whatever she saw there in that city of paradise, the things that she saw in that city of paradise, it's unexplainable word.
mambo yale niliyoyaona kwenye ule mji hauwezi kuelezeka, siwezi kusimulia.
I cannot explain.
Majumba si majumba, bustani zilizomo katika ule mji, barabara zilizopo katika ule mji, malaika, anasema makerubi na maserafi, anasema wanainuka wanainama, wanainuka wanainama, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
A lot of big houses and mansions, a lot of gardens, the roads which are in that city, the angels, the cherubim and seraphim, they are just worshiping the Lord. They're just worshiping the Lord. They say, holy, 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 holy. The world and the land is filled with your glory.
Wanaimba usiku na mchana wakisema wastahili wewe, wastahili wewe, nani mwingine kama ni wewe?
I say day and night, I say, you deserve the all glory and honor. It's only you, O Lord.
Wanainama wakiimba.
And they just bow down and worship.
Anasema mji ule, yani huwezi kufananisha na mji wowote ule niliowahi kuona hapa duniani.
I say that city you cannot resemble in every city of this world.
Majengo yake huwezi kuyafananisha kama niliyowahi kuona hapa duniani.
I said those mansions and those flats and those apartments in that place.
Anasema mwili huu niliokuwa nao ulibadilika, nilivaa mwili mwingine, nikijiangalia sio mimi, nikijiangalia sio mimi.
I say in that flesh body I was in, it was changed and I was in another flesh. I said, I look unto myself, I said it wasn't me. I said, I look unto myself and it wasn't me.
Hatimaye akaambiwa kwamba sasa hivi tena unatakiwa kurudi duniani ukauvae ule mwili wako.
I said, now you have to go back to the world, that you could go to your own flesh.
Akiangalia ule mwili ni mbaya, unanuka, haufai.
I say, that body that he had, he was smelling.
Anasema bado hujafa, unatakiwa kurudi tena duniani.
And say, you say you're not dead. You have to go back to the world.
Anarudi duniani kwa masikitiko makubwa, akasema kuanzia sasa sina mchezo tena na dhambi, sina mchezo tena na dhambi, nimeamua kukaa katika njia hii.
And she came to the world and she was crying. I say, now I will never play with sin. I will never play with sin. I have to stay in this lane.
Unaweza kuona. Kwa hiyo haya yote Mungu anatufundisha nasi tuwepo hapa duniani, kukaa katika neno hili.
You might see all this God is teaching us that's all we are living through, that we should abide in the word of God.
Huu si wakati wa kukaa katika mkumbo wa watu fulani.
Now is the time we have to come.
Kukaa tu wokovu ni wa kuigaiga tu, tunakuja mahali hapa, oh, ni kwa sababu mume wetu anasali hapa,
Just only salvation of just acting and pretending. Because my husband is worshiping here,
ni wazazi wetu wanasali hapa, tukikaa nyumbani na sisi tutaonekana sasa tunakwenda kinyume na wazazi.
or because our father, they are here worshiping. Because when we stay at home, we might see we're going against them. No, no, no.
Ni wakati wa kuamua kukaa katika njia hii, kuyafanya mapenzi ya Mungu mpaka dakika ya mwisho.
It is time for you to decide to work in the work of the Lord. I said, doing the willing of God until the end.
Unaweza kuona. Kwa hiyo Mungu ametuandalia shangwe za watakatifu kule mbinguni.
The Lord has prepared the joyful of saints in heaven.
Anasema siku ile tutapanda farasi mweupe.
And that day will be walking in chariots of God.
Muda hautoshi kuelezea hayo. Farasi mweupe.
I said the horse, the white horse.
Oh, Bwana tusaidie.
I said the Lord help us.
Tupande, utapanda.
That we should walk in the horse, the white horse, the white horse.
Mungu amekuandalia farasi wako mweupe. Utapanda, utapaa mawinguni, utapaa mawinguni.
That you should go with that white horse. You might go in the heavens.
Anasema siku ile Yesu Kristo atakaporudi kuja kulinyakua kanisa, atakapokuwa anapaa kwenda na watakatifu, anasema kupaa kwake kwenda na watakatifu hakutakuwa tu ni kama kwa kuchomoka tu ghafla mnaondoka.
That day, Jesus Christ, that will come for his rapture of the church. He said he'll be going with a rapture. I say going with the saints of God. It won't be easy as that going. No, it's going for steps and steps.
Itakuwa ni kama ni kwa madaa. Umeshawahi kuona mahali fulani umerusha sufu, au sufi inavyoenda kwa madaa na upepo hewani, inaenda namna hii, inarudi, inapaa, ni kama inashuka, inapaa, inapaa kwa madaa, kwa madaa.
Have you ever seen a certain place That you send something or something, how that the way it goes with the wind, it's just going on the air. It's just going on the air, up and down, up and down, up and down with the glory of the Lord.
Hao wanaondoka, hao wanaondoka, tukiwa tumepanda farasi mweupe, tukiwa tumepanda farasi mweupe.
I said, as the glory of God taking the rapture of people with the white horse chariots and the chariot of God and angels.
Bwana atusaidie kufikia siku hiyo.
Let the Lord help us to meet that day.
Unaweza kusoma kwa wakati wako.
You might read on your own time.
Samahani, tusome andiko hili katika Luka 10, shangwe ya watakatifu, shangwe ya watakatifu itaambatana pamoja na yeye ashindaye.
Let us go to the book of Luke, Luke chapter 10, the joy of the saints. It's going to be together for that who is victorious.
Luka 15:10.
Luke chapter 15.
Luka 15:10.
Luke chapter 15, 10, verse 10.
Akawa akitamani kujishibisha. Samahani, ni 15:10. Ni 15:10.
Luke chapter 15, verse 10.
Nimesoma sehemu nyingine, mstari mwingine huo ni 15:10.
Luke chapter 15, verse 10.
Anasema, nawaambia vivyo hivyo kuwa kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Likewise, I say unto you, there is a joy in the presence of the angel of God over one sinner that repents.
Anasema kuna shangwe mbinguni kwa mbele za malaika kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi atubuye.
There is a joy, the person repent.
Shangwe mtu anapotubu.
Joy when somebody repents.
Shangwe mtu anapotubu. Ni kweli Mungu anataka kuona kwamba sisi tunakuwa na afya zetu, tunaimarika katika afya zetu kama maandiko yanavyosema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, sawa kama roho yako ifanikiwavyo.
The joy when somebody repents. It's true that God wants one to repent. He wants to see us in joyful. As the word of God says, I said, beloved, I want you to become prosperous in whatever you're doing as your spirit prosper.
Mungu anataka kuona tuwe na afya zetu nzuri, anataka tuwe na fedha, tuwe na nyumba nzuri, lakini hivyo si kipaumbele, si kipaumbele.
God wants us to prosper, wants us to become victorious. He wants us to have money and everything. But all those things are not the main things for us to have. It's not things which are matter a lot.
Kipaumbele chetu ni kukaa katika neno hili ili Yesu atakapokuja tuambatane pamoja naye katika shangwe la watakatifu.
The main thing is to abide in the word of God. When Jesus comes, we should abide together with him in joy.
Hapo hapo mstari wa 32.
In the same verse,
Hapo hapo mstari wa 32 anasema tena, kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
in the same verse of Luke, it was made that we should make merry and be glad, for that their brother was dead and is alive again, and was lost and is found.
Unaweza kuona. Kwa hiyo mwenye dhambi mmoja pale anapotubu, anasema kwamba alikuwa amepotea, sasa hivi ameingizwa sasa katika kundi la watakatifu.
He was lost and is found. Is now is into as a saint.
Kama tulivyokwisha kujifunza hapo mwanzo, akasema kwamba mapokezi yake yanakuwa hayafanani na kitu chochote cha hapa duniani.
As we have learned from the beginning, as the welcoming is not as a normal welcoming of this world.
Jaribu kuwaza kwa habari ya rais huyo duniani, labda ni rais wa Marekani anakuja Tanzania.
Look at how the presidents, for example, the United States president came to Tanzania.
Jaribu kuwaza mji wa Dar es Salaam utakavyolindima kwa habari ya mapokezi yake.
Look at the city of Dar es Salaam, how will come, how would the welcoming will come.
Alikuja Barack Obama mahali hapa, njia zilipigwa deki, maji yalimwagiwa pale ili rais apite.
It was Barack Obama came. It was everything. It was clean because Obama was coming. Because the President Obama was coming.
Unajaribu kuwaza ulinzi, wale maaskari walikuwa, mahelikopta ilikuwa inazunguka mji huu kuhakikisha usalama kila mahali.
You might ever think the security of those soldiers, there was everywhere, the wool every place, everywhere, everything was in it.
Akishuka rais pale uwanja wa ndege, angalia ulinzi unaoambatana na rais anaposhuka pale uwanja wa ndege.
When the president came in that president, it was a tight security. Everywhere, the security were there.
Huwezi kupenya, hapapitiki, hapapitiki.
You will never penetrate. It wasn't easy. It wasn't easy.
Kila mahali ni maaskari wako huko, ni watu wa usalama wako kuhakikisha kila kitu kimekaa vizuri.
Everywhere, it was tight, tight, tight security that everything was into clear order.
Lakini unaambiwa kwamba mapokezi ya mtu mcha Mungu hayafanani na ya rais wa Marekani, si lolote si chochote, si lolote si chochote.
But how much more? The welcoming or the person who is sent and righteous. It will never become as a president of the United States. It's nothing, it's nothing, it's nothing.
Ni mapokezi ni mazito, ambapo kila mmoja ukifika kule utashangaa ni mimi au ni mtu mwingine, ni mimi au ni mtu mwingine.
It's a welcoming of a big welcoming like ever before. When you go there, you say, is it me? Is it me? Or is it another person?
Malaika wametanda kila mahali, wametanda kila kona.
The angels of God will be everywhere, every corner.
Nani huyo ameshinda? Nani huyo ameshinda?
And said, who is that that victorious?
Nani huyo ameshinda? Nani huyo ameshinda?
Who is that that victorious?
Anaingia leo katika mji mtakatifu.
And say, he is entering in this holy city.
Maelfu kwa maelfu ya malaika wametanda wakimpokea mtakatifu huyo aliyotoka duniani.
Thousand and a thousand of angels who they were welcoming the saint who was coming from there.
Kwa hiyo mapokezi yake tukifika mbinguni yatakuwa si ya kawaida, yatakuwa si ya kawaida.
He said, the welcoming of the saints in the kingdom of heaven is not going to be a very easy.
Angalia
Look
katika Waebrania 11:16.
at the book of Hebrews 11:16.
Waebrania
Hebrews
11,
chapter 11 verse 16.
Waebrania 11 mstari ule wa 16.
Hebrews chapter 11 verse 16. From 11 verse 16.
11:16. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni.
But now you desire a better country, that is heavenly, where God is not ashamed to be called their God, for he hath prepared for them a city.
Kwa hiyo Mungu Haoni haya kuita Mungu wao, maana amewatengenezea mji ulio bora Bwana ametuandalia, makao yaliyo bora Bwana ametuandalia.
The good city the Lord has prepared for us. The everlasting city the Lord has prepared.
Angalia Ufunuo 21,
Look at Revelation chapter 21.
Ufunuo 21
Revelation chapter 21,
23 hadi 24. Ufunuo 21 3 hadi 24.
from verse 23 to 24. Revelation chapter 21, verse 23 to 24.
Ufunuo 21 23 hadi 25. 21
From verse
sura ya 21 mstari wa 23 hadi 25.
21, 23 up to 25.
Anasema kwamba
And it says,
na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana-kondoo.
and the city and no need of sun, neither of the moon, to shine it. For the glory of God did lighten it, and the Lamb is the light thereof.
Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku.
And the nation of them which are saved shall walk in the light of it. And the kings of the earth do glory their glory, and honor in it. And the gates of it shall be shut at all by day, for there shall be no night there.
Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa
And there shall bring the glory of honor to the nation into it.
ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
And there shall be no wise into it anything that defile, neither whatsoever worketh abomination, or makes the lie, but they which are written in the Lamb book of life.
Unaweza kuona ni utukufu usiokuwa wa kawaida utaambatana na wale wote ambao wataingia katika mji ule.
You might see the glory which is never normal shall abide with them in that city.
Ufunuo utasoma kwa wakati wako 2:7.
Revelation 2, chapter 7.
Ufunuo 2:7.
On your own time, you shall read it.
Ufunuo 2:7. Kwa wakati wako pia utasoma Waebrania 11:10.
You shall read it on your own time. Hebrews 11, chapter 10.
Waebrania 11:10.
Hebrews 11, chapter 10.
Alafu hapo hapo Waebrania hiyo hiyo 11 mstari ule wa 10 tutaruka, tutaenda kusoma mstari wa 16.
And that verse, we go from verse 16.
Tutaenda kusoma mstari wa 16.
To just read from
Lakini sio hilo tu, anasema barabara zake zilizopo katika ule mji mtakatifu, anasema ni kioo kiangavu.
in those roads, in that city, in that holy city, city of God, there will be bright.
Yaani ni kwamba pale unapotembea katika ule mji, wewe mwenyewe unakuwa unajiona upande wa pili.
When you work in that city, that city of God, you might see yourself as a reflection in the road.
Unakuwa unajiona upande wa pili. Ni kioo kiangavu.
It's the reflection of the mirror.
Ni kioo kiangavu, unajiona kwa upande wa pili.
You might see yourself in that city of God.
Soma katika Ufunuo 21:21.
Read from Revelation chapter 21, 21.
Ufunuo 21:21. Anasema na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji dhahabu safi kama kioo kiangavu.
It says, and the 12 gates were 12 pearls.
Unaweza kuona haya yote yanatusubiri sisi.
Every several gate was in pearl, and the street of the city was pure gold, as it is written, transparent glass.
Haya yote yameandikwa kwa ajili yetu sisi, tukayaone kwa macho yetu sisi wenyewe.
It is so that we witness with our own eyes.
Unaweza kusoma kwa wakati wako.
In your own time, John chapter 14, verse 2.
Yohana 14 mstari ule wa pili. Yohana 14 mstari ule wa pili.
John chapter 14, verse 2.
Lakini anasema mji ule umejengwa kwa madini mengi ya kifahari.
That city of God is built with minerals, a lot of minerals.
Madini mengi ya kifahari yamejengwa katika mji ule.
A lot of minerals, luxurious mineral in that city.
Angalia Ufunuo 21.
Look at Revelation chapter 21,
Ufunuo 21 mstari wa 18 hadi 20.
from verse 18 up to 20.
Ufunuo 21:18. Ufunuo 21:18. Anasema majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi mfano wa kioo safi.
And the building of the wall of it of jasper, and the city was pure gold, like unto clean glass.
Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa kioo, kwa vioo vya thamani vya kila namna.
And the foundation of the wall of the city were garnished with all manner of precious stones. The first foundation was jasper.
Msingi wa kwanza anaanza kuelezea sasa hapo, twende taratibu. Kuna madini ambayo yamepambwa sasa katika ule mji. Anaanza kuelezea madini yaliyopambwa sasa katika ule mji.
The stones of that city.
Anaanza kusema hapa, anasema ulikuwa ni yaspi, wa pili ilikuwa ni yakuti samawi, wa tatu kelkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sadoniki, wa sita akiki, saba krisolitho, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti manjano, wa 10 krisopraso, wa 11
The first foundation was jasper, the second sapphire, and the third was chalcedony, the fourth emerald, the fifth sardonyx, and the sixth sardis, and the seventh chrysolite, the eighth beryl, ninth topaz, the 10 was chrysoprase, and the 11 jacinth,
hiakitho, wa 12 amethisto.
and the 12 amethyst.
Unaweza kuona ni madini ambayo hapa duniani hujawahi kuyasikia yamepambwa katika mji ule mtakatifu ambao Bwana ametukusudia kuingia katika ule mji.
You might see a lot of millions. This mineral you never seen in this world. They are there, have been put in that world, in that holy city that the Lord wants us to enter.
Kwa hiyo ukiingia ule Umepambwa kwa madini haya yasiyoelezeka.
If you enter in that city and you've seen that this all this money, you might see this city is not.
Ukiangalia mji haufanani. Leo watu wanasifia, oh, kuna miji mizuri hapa duniani.
For example, they say there are a lot of cities. For example, if you go to these cities, you might see, you might even it's like you're not in this world.
Ukienda katika miji hiyo, oh, mpaka unajisahau kama haupo hapa duniani. Ukikaa yani ni pazuri, ni pazuri.
If you sit, it's very good city.
Hili si chochote, si chochote kama mji ule ambao Bwana ametuandalia.
This is nothing, nothing, nothing like the city of God that the Lord has prepared.
Si chochote, si chochote.
It's nothing, this city is of the world.
Bwana anasema kwamba ametuandalia makao.
He said the Lord has prepared ever life.
Yesu Kristo anasema naenda zangu kwa Baba kuwaandalia makao, ili mimi pale nilipo ninyi nanyi mpate kuwepo.
Jesus Christ is saying, I'm going to the Father, preparing for you eternal, so that where I am, so that you also you might be there.
Kwa hiyo Yesu Kristo ameenda kutuandalia makao, kwamba siku ile tutakapoondoka mahali hapa tuende katika ule mji ambao yeye ametuandalia.
So Jesus Christ is there that so that when he goes, that we depart from this world, we go to that city of God that is prepared for.
Kwa hiyo huu si wakati wa kukimbizana tu na miujiza huku na huku, tunahangaika, oh, kwenda kukanyaga mafuta, oh, kuna hiki na kile.
This is not the time that we go for miracle and miracle and miracle, going for this, stacking this and that and that.
Kaa mahali kama hapa ambapo panafundishwa kweli ya neno la Mungu kama hili, unaonywa kwa habari ya dhambi.
Sitting ever in this place for that you will learn the word of God and get the everything that you will stay, that you will never do sin, so that you will sit with Jesus in eternal life, so that you will get those houses in there.
Kaa kwenye mstari, acha dhambi ili uende ukaketi na Kristo Yesu milele na milele. Huko unakokwenda ukiyapata majumba hayo utaenda nayo mbinguni. Ukipata gari hilo utaenda nalo mbinguni?
Will you got that houses and go with it in heaven?
Au utaenda nayo mbinguni?
You will never go with it in heaven.
Nahangaika kutafuta mume, mume, Bwana nitendee muujiza, nimepata muujiza, nimepata mume.
You are just seeking for getting husband. Oh God, give me a husband. Give me a husband. Give a husband. Oh, what and what.
Utaenda na mume.
You will never go with a husband.
Kaa kwenye neno hili, tuwaze ya milele, tuwaze ya milele na milele, tukaketi na Kristo Yesu milele na milele, mahali pazuri ambapo hapana mfano wake.
Abide in the word of God. Thinking of the things of eternal. Thinking of the things of everlasting and everlasting. So that we abide in Jesus Christ, but in a good place like never before.
Huko tukifika tutamwambia Bwana asante kwa neema ulionipa.
There, when we are there, we'll tell the Lord, thank you for your word.
Asante kwa neema ya Bwana ulionipa ya kukaa kwenye kanisa kama hili, ya kukaa mahali ambapo Bwana ulinionya kwa habari ya dhambi.
Thank you for your grace that you have given me, that I should stay in this church. And that get this, that you will get those things.
Kwani mahali kama hapa si mahali pa kupachukia.
For example, like this place is not the place to you to become angry.
Leo mzazi mwenye hekima ni yule anayetafuta shule nzuri yenye viwango vizuri vya nidhamu.
Today, a person who is having the wisdom is taking a child in a very good school with a good standards, with a good discipline.
Anajua nikimpeleka shule hiyo ni seminari wa Katoliki, wakimfungia humo ndani hachomoki,
I said, if I take my child in that school, it's a seminar. If they hold on to Catholic school,
hachomoki.
he will never remove himself.
Kila mahali ni uzio, ni uzio.
All the time they'll put an option.
Lakini shule hilo unampeleka hapo mtoto kusoma, hakuna fensi hiyo, wanachomoka wanaenda huko, wanavuta bangi, wanarudi.
But you're taking the child to a school that there is no security, there is no what, there is no what.
Uhakika wa mtoto huyu kumaliza form 4 na kupata division nzuri ni mdogo sana, lazima atatoka na zero mahali hapo.
The assurance that person, a child to get a good division, it's a very low, low, low. It might get a zero division.
Kwa hiyo ndio maana lazima unapoona kama tunakaa mahali kama hapa kwenye kanisa kama hili wakati wote, yuko wapi?
That's why a person is abiding in a certain place all the time. Where are you?
Umeenda wapi?
Where are you?
Unafanya nini?
What are you doing?
Ulikuwa wapi?
Where are you?
Kwa nini umefanya hivi?
Why did you do this?
Biblia inasema hivi. Kwa nini umefanya hivi?
What the Bible saying this?
Chini ya nidhamu.
Why did you do this? Why you get this?
Unatakiwa kukaa chini ya nidhamu.
You must say, you have to be disciplined.
Mahali pa namna hiyo tunapafurahia.
In front of that place, you get a discipline.
Amen. Mahali pa namna hiyo panatufurahia, panatuchonga, panatutaka kutuelekeza tukae katika njia ya usafi na utakatifu.
In that place, we sharpen us. It put us in a right direction of holiness.
Lakini nenda huko kwenye kukanyaga mafuta, hakuna mtu anayejali habari ya maisha yako.
But if you go in there where you step in, everybody's caring of his own business.
Nani akutafuta? Wanataka hela yako tu wakulie, hela zako zinaliwa, zinaliwa, basi.
All they want, they want their money. They want to do everything.
Wewe endelea na kama ni kuvuta bangi, endelea na kuvuta bangi.
But they want you to go smoke with all the things, do whatever you want to do.
Unavaa mavazi ya kikahaba huko njiani, vaa mavazi yako ya kikahaba nusu uchi, pepea, hakuna mtu anakuuliza.
You just do. Do everything, whatever you want. You do everything. Nobody asks you anything.
Umevaa makorokoro ni malipstick tangu tosi wa kichwa mpaka miguuni, hakuna mtu anakuuliza.
Whatever you put, everything. You just do it. Nobody asks you.
Lakini ukikaa mahali kama hapa, ukienda kulia umevaa suruali mahali fulani tumekuona, mpendwa, suruali haitakiwi, tumeokoka.
But when you stay in this place, umevaa trouser or what, they say, no, beloved, no, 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 no. We don't do wear trousers. We are born again.
Unaona? Ukipita huko mpendwa, sasa unasukaje nywele?
Beloved,
Nywele hapana, kibibilia hatujaagizwa hivyo, Mungu hapendi.
why do you do that? No, in biblical, we're not to do that.
Tunabanwa na sheria za Mungu tu ili tuushiriki utakatifu.
Until we put that, until we do that.
Amen.
Yeah.
Mahali hapo ndipo kukaa.
In this place is the way you stay.
Tunakaa mahali pa namna hiyo. Sasa unakimbizana tu, oh, leo tukakanyage mafuta, leo oh, utakanyaga mafuta, mwisho wa siku utaishia jehanamu ya moto.
We stay in that place. We just go in this. We want to do this. We want to do this. Step into oil and do this anointing. You may step into anointing oil and go into hell.
Utaishia tu jehanamu ya moto.
You just go into the pits of hell.
Kwa hiyo ndio maana tukae kwenye viwango hivi.
That's why we need to go in levels.
Tukae kwenye viwango hivi. Mtumishi wa Mungu anapotuonya, anapotukaripia, hatutakiwi kukuchukia.
But the servant of God saying to us, do not be angry.
Unakasirika nini? Unamwambia Bwana asante, umeniona.
He said, Lord, thank you that you have seen me, that I want me to become holy.
Unataka ni ushiriki utakatifu, umeniona Mungu, ndio hutaki nifanye dhambi.
You don't want me to sin.
Hutaki, nataka nikae katika mapenzi yako.
You don't want me to, you want me to stay in your own way.
Bwana umeniona, asante kwa kunikemea, asante kwa kunionya.
Thank you, Lord, for seeing me. Thank you, Lord, for abiding me.
Unamshukuru Mungu, unamwambia Bwana, kama usingenionya, kama usingenikaripia, ningewezaje kukaa katika usafi na utakatifu namna hii?
Thank you, Jesus, for telling me all this without even doing this or rebuking me.
Lakini leo watu wakionywa, oh, kanisa kwani liko hili tu, naenda kanisa lingine.
But today, when people doing a rebuke
Ndiyo, nenda kwenye kanisa lingine, lakini utaishia jehanamu ya moto.
and they're doing another things, but you end up rotten in the pits of hell.
Utaisikia hivi, utaisikia haya.
You never heard that.
Utakaa hapo, mchungaji atakubariki bariki, atakupakapaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
You never stay there. You just see the pastor will put you oil and bless you and say, yeah, they told you.
Kule wamekwambia ulikuwa unakaa na mwanamke mwingine, ulikuwa ulioa mwanamke mwingine, wakakwambia kwamba hao mke mmoja mume mmoja.
Whether you stay with another woman, you married another woman. They say one wife and one husband.
Sasa hapa hamna shida, wewe chukua, si mpendwa mwenzako tu yeye ameokoka, chukueni, kaeni, endeleeni kukaa hapa.
Say, here, no, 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 there's no problem. You just take it. It's all beloved. Just go and sit. Sit.
Oh, mchungaji huyo atakula sadaka yako, hakuna lolote atakalokusaidia, na mwisho wa siku roho yako inaenda pabaya.
Oh, I say that pastor. Yeah, eat your money and nothing will ever help you. You might see your soul going into.
Lakini tukae mahali kama hapa wakati wote.
We should stay in this place all the time.
Oh, kwa nini leo umechelewa kiongozi?
Why you're not all the time?
Utakiwi kuingia kanisani, kaa nje.
You have to remain and say, yeah, you said thank you, God.
Tunamshangilia Mungu. Lakini unawahurumia watu hao vipofu wanakuja mahali kama hapa eti kwa jina la kiongozi, anaambiwa kaa nje, usiingie ndani, umechelewa kuomba.
How can you, the blind people? I said because of, I said remain there because it's just going.
Anachukua pikipiki huyo, anazana anamkomoa mtu. Ni hasara ya milele.
It just it is the eternal loss.
Siku ya mwisho utajuta, siku ya mwisho utajuta.
And then that the end time day, you'll be surprised.
Umkomoe mtu, ni kwa hasara yako, ni kwa hasara yako.
It for your own loss. It is for your own loss.
Kama ni swala la kutafuta makanisa tu, sasa hivi makanisa yanaibuka kama uyoga, kama uyoga.
It is because of seeking the churches. A lot of churches are coming as a yogurt have been put in every city.
Kule kule mtaani tunakokaa kuna makanisa mangapi?
How many churches we have in the street?
Kuna makanisa mangapi?
How many churches do we have in the street?
Makanisa yako mengi, lakini hatuwezi kukaa katika kanisa hilo, bora tu kanisa.
A lot of churches. But we can't every church we stay because it's the church.
Ndio maana unaona tunagharimika namna hii, tutatumia nauli kubwa.
That's why we might see we come coming here.
Yuko kiongozi wangu hapa ananiambia mimi kule ninakotoka mpaka kuja hapa ibadani kwa siku natumia 10,000 nauli kwenda na kurudi.
There is a leader. I say where I'm coming from. Coming to this church. I have to use 10,000 I have to come to here.
Unaweza kuna mtu anamaanisha kumtafuta Mungu.
You see how that person in minute when you seek the face of God.
Unamaanisha kumtafuta Mungu.
You have to mean it when you seek the face of God.
Kwa hiyo gharama ya kuingia mbinguni si kitu chepesi chepesi tu namna hiyo tukakipata.
The price of going to the kingdom of God is not easy.
Leo unawahurumia watu mahali kama hapo, wanasusa susa, ni kususa susa, wakikemewa, oi, yani kama hivi kanisa lile limezidi, mchungaji amezidi.
Today you feel sorry for this one. I say they deny, they say no, by the Lord, they deny. They say that this it's like this now, it's too much, it's too much.
Amezidi. Nenda katafute kanisa jepesi, kakae huko, kakae, utafurahia na mambo yako, hakuna mtu anakuuliza.
Yes, it's true. Go and seek that simple church and abide there. And you see, nobody's asking you anything.
Na oa wanawake wawili watatu, maisha yanaendelea kama kawaida.
You can marry 2 or 3 women and the things will go.
Kunywa pombe, maisha kama kawaida. Zini, fanya uasherati, paka malipstiki, weka makalikiti hayo, manywele bandia hayo, tako toka utosini mpaka kichwani, weka tu, paka makolokolo hayo.
Drink alcohol, doing adultery and fornication. Put lipsticks and all the things in your life. And put all of them. Put all the things you want. Put all things you want.
Hakuna mtu anakuulizia, wewe hamna shida, mbinguni tutaingia kwa neema, tutaenda tu mbinguni, hamna shida, tutapenya tu katika mji mle.
Do all those things you want. All things you want. You go to heaven. You go to heaven. You go to heaven. You penetrate to heaven.
Watakatifu wameenda mbinguni kwa kukatwa, wamekatwa.
The saints of God, they will go to heaven by slaughtered their head.
Wewe unataka amani, niende tu mbinguni kirahisi.
You want peace, to go to heaven in peace.
Hamna mbingu ya hivyo, hakuna mbingu ya hivyo.
It's not easy.
Umedanganywa na umedanganyika.
You have been lied for and you've been lied for.
Toka mahali hapo katika jina la Yesu.
Get out, remove yourself in the name of Jesus.
Kaa mahali ambapo pana kulenga, wakati wote ni kukumulika, ni kukumulika.
Come and seek that you want to learn all the time that you've been enlightened.
Ameenda wapi? Tochi na kumulika.
The light everywhere you've been touched.
Mpendwa, uko wapi?
Where are you, beloved?
Unafanya nini?
What are you doing?
Ukisafiri tu mkoani, umezidi, umekaa sana mkoani, ukirudi uliambiwa ukae wiki moja ni kiongozi, umezidisha wiki, ukifika hapa fire nje.
When you travel, they always, you have been stayed a lot. You have to come. Yes, you have to stay. You have to come to church. Yes, you have to abide in the holiness.
Hatuchukii, tunashiriki utakatifu. Sasa mtu anataka tu mahali rahisi rahisi namna hiyo.
A person who wants easy, easy things.
Haiwi hivyo, haiwi hivyo.
It's not how the word is. It's not going to be easy as we think.
Kutafuta ufalme wa mbinguni inahitaji jitihada.
Seeking the face of God is very, needs a hardness and ability.
Jitihada ni kupambana, ni kushindana.
You have to wrestle on the heart.
Na mahali pa namna hii tukishindana, tukishinda ndio tunapenya, tunaingia, hatimaye tunavikwa taji ya utukufu, taji ya kujionea fahari.
And that place when you wrestle and you become victorious, we penetrate into and we have been put the crown of glory of hope.
Wewe Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
May the Lord help us. May the Lord help us.
Tuseme nini? Muda usingetosha kuelezea mambo mengi yaliyofichika katika ufalme wa mbinguni ambayo Bwana ametuandalia kwa ajili yetu, lakini itoshe tu kwambia Bwana asante kwa yote haya ambayo leo ametushirikisha katika haya jioni ya leo.
I say nothing. The word, we have a lot of things to say which are hidden in the kingdom of God that the Lord has prepared for us. And much, much we should say. I say, Lord, thank you for whatever we have said, we have spoken in this evening.
Bila shaka uko mahali hapa
Without worry, you are here
hujaokoka, na wakati mwingine unakuja mahali hapa ni kama tu kwa kuigiza, kwa kufuata tu mikumbo.
and you're not born again. And the other time you came here because you're coming just becoming acting and seeing it as a drama, coming in and going.
Unakuja mahali hapa unaingia na kutoka. Ndugu yangu, unatakiwa umaanishe, umaanishe.
You have to mean it in your heart. You have to mean it in your heart.
Hujaokoka kwa kumaanisha kutoka moyoni.
You have to mean it being born again within your heart.
Unafanya dhambi sirini.
You are doing sins in hidden.
Ukiangalia kulia na kushoto, kiongozi simuoni, mchungaji simuoni, simuoni mshirika.
You might see yourself hidden left and right, but you might see yourself in and out, in and out, in and out.
Unaenda mahali hapo unafanya uovu, unarudi unajikausha, unaonekana kama mtakatifu mahali hapo. Nakuja Jumapili, jina la Bwana libarikiwe, haleluya, haleluya.
And I said, hey, it's okay. The name of the Lord, praised, praised. I said, uh-uh.
Mungu anakuona, Mungu anakuona.
The Lord is looking at you. The Lord is watching you.
Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu anakuona.
Turn to your neighbor and say, the Lord is watching you.
Angalia tunapomalizia andiko hili, angalia Zaburi 139.
Look while we are
Zaburi, andiko letu la mwisho, Zaburi 139.
Psalms, our last scripture, Psalms chapter 139.
Zaburi 139 anasema, Bwana, umenijua
Psalms chapter 139.
na kuijua wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Kwenda kwangu na kulala kwangu umeelewa na njia zangu zote.
Thou knowest my down sitting and my uprising.
Maana hamna neno ulimini mwangu.
Thou understand my thought afar. Thou comprehendest my Father, my living die, and acquainted with all my ways.
Bwana anasema, umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako.
For there is not a word in my tongue, O Lord, and used altogether. Thou hast besieged behind me and before, and laid thy upon mine.
Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikiria.
Such a knowledge is too wonderful for me. It is high I can't attain it.
Niende wapi? Mstari wa 7.
Wait, verse 7.
Niende wapi na roho yako?
Whither shall I go with my spirit?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Whither shall I flee from your presence?
Unaweza kuona huyu ni Bwana anasema, niende wapi niukimbie uso wako?
You might see, this is the Lord. Where should I go and I run away from his presence?
Hatuwezi kumkimbia Bwana. Ni kweli tunaweza kuwakimbia wanadamu, hawawezi kutuona.
Yeah, it's true, we might run from human being.
Ni kweli tunaweza tukawakimbia hao tunaowafahamu, hatuwezi kuwaona.
They'll never see us. We might run away for those who see us.
Tukaenda mbali kabisa huko tukafanya vituko tunavyoweza kuvifanya vichafu, tukarudi mahali kama hapa tukajikausha, ni kama hatujaonekana, lakini jicho la Bwana linatuona.
We might go very far and do all those we're supposed to do, the dirtiness, that we can become cured, that we never been seen. But the eye of the Lord is watching us.
Bwana anatuona, hatuwezi kumficha.
The Lord is watching us.
Kwa hiyo huu ni wakati wa kurekebisha na Mungu.
We never hide ourselves from the Lord. It is time for building with the Lord.
Huna hakika kwamba sasa hivi ukifa roho yako inaenda wapi.
You are not sure that if you are dying today, where your spirit goes.
Pale ulipo, inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, tafakari maneno haya.
Bow down your heads and going, what happened if you go now?
Ukifa saa hizi roho yako inaenda wapi? Mwanamke, jiulize, je, utaingia katika mji ule ambao tumeelezea habari zake mahali hapa?
You're a woman. Ask yourself, will you enter to the city of God we were talking about in this place?
Je, una hakika kwamba sasa hivi nikifa moja kwa moja roho yangu inaingia mbinguni?
Is it true that now if you die, your spirit will go to heaven?
Ukiona moyo wako unadunda, ni wakati wa kurekebisha na Bwana.
If you see your heart is pumping, it is now to make it right with the Lord.
Inamisha kichwa chako, tafakari njia zako.
Bow down your heart and thinking your ways.
Ukiona moyo wako unadunda, nyosha kidole chako tuombe pamoja nawe jioni ya leo.
If you see your heart is not okay with the Lord, just raise up your hand so that we pray.
Huna hakika kwamba sasa hivi nikifa roho yangu inaenda wapi?
You are not assured that if you go and depart from this world, where are you going?
Nyosha kidole chako tuombe pamoja.
Just raise up your hands and pray together.
Asante, asante mwanamke, asante mwanamke, asante mwanaume.
I say, thank you, lady. Thank you, lady. And thank you, man.
Wewe ambaye unaona kabisa kwamba mimi roho yangu inadunda, Bwana nikifa kweli sina hakika kuingia mahali hapa ambapo tumejifunza habari zake.
You that is saying that my spirit is not okay with me. If I die now, I will never enter in this place that we learn in this day.
Basi
So,
sema maneno haya. Ukiwa umefumba macho yako, fumba macho yako, jua kwamba tuko mbele za Bwana, hauko mbele za mwanadamu, wala haufumbi macho kwa sababu nafumba ili mimi nikuone.
repeat after me. While you have closed your eyes, close your eyes. You are before the presence of the Lord, not before the human being.
Hapana, tunafumba, tuko mbele za Bwana.
Because you're closing that your eye should see you as a minister.
Fumba macho yako, sema maneno haya.
Close your eyes. Repeat after me these words.
Bwana Yesu,
Lord Jesus, you have seen me.
umeniona mimi ni mtu mwenye dhambi,
I am a sinner.
sina hakika baada ya maisha haya roho yangu inaenda wapi.
I'm not assured. After this life, my spirit, where will it go?
Lakini Bwana Yesu,
Lord Jesus, you have seen me.
umeniona mimi maskini, mimi mnyonge na dhaifu, nahitaji msaada wako.
I as a poor, I as a person who is weak, I need your help.
Kwa nguvu zangu, kwa jitihada zangu, kwa bidii zangu, mimi siwezi.
With my own power, with my own ability, with my own strength, I cannot.
Nisaidie Bwana Yesu, nishike mkono, nipe nguvu ya kuishinda dunia na tamaa zake.
Help me, Lord. Hold my hand. Give me strength to overcome the world and all its desires.
Bwana Yesu, niwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza wewe, ili siku ya mwisho nikiondoka katika maisha haya nikaishi nawe milele katika mji ule mtakatifu.
Lord Jesus, help me to live the life that will please you, so that in that late day, that when I depart from this world, so that I will live with you eternally in that city of God.
Asante Bwana Yesu kwa kunihurumia, katika jina la Yesu, amen.
Thank you, Lord Jesus Christ, for have mercy on me. In the name of Jesus Christ. Amen.